Ni siku nyingine tena ya Jumatatu, Disemba 17, 2018. Karibu kwenye dakika 90, sehemu pekee, sehemu maalum kabisa ambayo tunajadili ligi kuu soka Tanzania bara TPL, lakini pia tunajadili ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho Afrika, bila kusahau ligi daraja la kwanza FDL. Yote hayo yanapatikana ndani ya dakika 90 ya Azam Sports 2. Karibu tu kuanzia mida hii hapa mpaka saa 5 kamili. Na miongoni ambao tutakwenda kuyatazama leo hii ni yale ambayo yamejiri kunako TPL round ya 16 na yale ambayo yamejiri katika mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho, na baadaye tutakwenda kuangalia baada ya dirisha la usajili kufungwa, tutakwenda kuangalia nani ametoka wapi, nani amekwenda wapi na kila kitu ambacho kinahusiana na masala mazima ya usajili katika kipindi kidogo cha usajili. Na kunako FDL ligi daraja la kwanza tutakwenda kuangalia pia kila timu ambavyo imesajili. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na wachambuzi wangu Thobias Sebastian na Charles Abel. Bana, karibuni wazee.
Asante sana.
Mambo yanaenda eh?
Mungu, mambo yanaenda.
Safi, sina mashaka na wewe bana. Ligi kuu soka Tanzania bara leo siku ya Jumatatu imeendelea tena na mechi moja imepigwa kati ya Mbao FC dhidi ya Mwadui FC. Ilikuwa ni vita hii ya timu za Shinyanga na Mwanza, na Mbao FC ikibuka na ushindi wa magoli 2-1, magoli ambayo yakifungwa na Saidi Junior Saidi pamoja na Pastori Atanas, wakati goli la Mwadui likifungwa na Salum Aye. Hebu tukatazame magoli hayo alafu takuja kujadili.
Saidi Junior, mwamuzi ameacha Saidi.
Moja kati ya akili nzuri sana ambayo ameifanya Saidi Junior. Unapokuwa katika zone kama ile, utulivu unahitajika. Imepigwa mpira, mabeki wakijua amezidi, matokeo yake ameamua kutumia nafasi vizuri. Maamuzi mazuri sana Saidi, anaipeleka Mbao mbele kwa goli moja.
Saidi Hamisi Saidi, wenzake wanamuita Saidi Junior, mapema mapema tu anaandika goli lake la sita kwenye msimu huu. Alifunga mfululizo alipofika matano kama akastaki hivi, lakini sasa amerejea tena upya, anaiweka kambani shuti lile ambayo amelikimbilia mpaka mwisho. Kama atapiga cross hivi akapiga pale pale goalkeeper aliposimama Arnold Alfred Masawe, mpira ukaingia kwenye nyavu. Goli moja kwa Mbao FC.
Mwadui wanabidi wajitazame
Ingiza ndani kule, nafasi ile imetuliwa kwa juu, wanasawazisha, wanasawazisha. Salim Aye, ilikuwa kana kwamba mpira unakwenda nje ule, na golikipa akaamua kusindikiza tu kwa macho uende, kumbe unakwenda kwenye nyavu.
Kwa namna alivyokwenda mchezaji huyu wa Mwadui, ni unaona kabisa kulikuwa na mpango, kwa sababu pasi ya kwanza ilianza kwake, alafu mwenzake akampa katika mazingira ambayo mabeki ambao walikuwa hawako organized. Mpira umepita katikati, angalia namna alivyopiga. Kwa hiyo alijua nini anafanya, na hata alivyopiga umeamka kwa sababu beki aliweka mguu. Kwa hiyo amefanya maamuzi mazuri katikati ya mabeki.
Plani ila nafasi haikuwa nzuri kwake. Amos Charles anaweka ndani huku, nafasi ile, goli la pili, Pastori Atanasi. Pastori Atanasi anawanyanyua kwa mara nyingine vijana na mashabiki wa Mbao FC ya Mwanza. Imepigwa cross kutoka kushoto kule na Amos Charles Kidakilo, kakutana na Pastori Atanasi anaumalizia kwenye nyavu.
Hii ndio faida ya kuwa na mchezaji mwenye mbio kama Atanasi. Angalia marking aliyoifanya kwa kujua kwamba mwenzake anakimbia kwenda ndani. Yeye alichofanya ni kupita katika upande wa pili. Angalia anavyohama. Kwa hiyo hii ndio nafasi ambayo nimekuwa nikisema kwa mtu kama Atanasi mwenye mbio asipate kazi kubwa ya kukimbia na kutengeneza, yeye apite apewe nafasi ya kufunga, na ndicho ambacho kinatokea. Atanasi anaiongezea goli jingine timu ya soka ya Mbao. Hii ndio faida ya kuwa na mtu atakayesimama pale na kufanya maamuzi kama haya.
Hicho ndicho ambacho kimejiri kunako uwanja wa CCM Kirumba, Mbao FC ikitakata namna hiyo ikiibuka na ushindi wa goli 2-1. Charles Abel, Mbao FC wakiwa bora kabisa wanajiandikia ushindi muhimu katika ardhi ya nyumbani kwao Mwanza.
Ni matokeo ambayo yalikuwa yanahitajika, sio kusubiriwa, kwa sababu unaweza ukasubiri na usipate. Matokeo ambayo yalikuwa yanahitajika kwa Mbao, kwa sababu wamekuwa hawana mwendelezo mzuri wa matokeo katika hivi siku za hivi karibuni. Wamecheza idadi kubwa ya mechi bila kupata matokeo, zile za nyumbani pamoja na za ugenini. Kwa hiyo ushindi kama huu unarudisha faraja kwa watu wa Mwanza na watu wa Mbao, kwa sababu unapocheza takriban zaidi ya mechi 8 bila kupata matokeo, frustration zinakuwa ni kubwa, hata saikolojia timu ina watu wanakuwa wachezaji inashusha morali na inaweza ikaleta hata mgogoro wa ndani ya timu. Lakini kwa kupata ushindi huu nadhani hali ya hewa sasa ndani ya Mbao kidogo inaweza ikatulia, wakajipanga kwa mechi zijazo, na inawaweka vizuri kwenye hesabu zile za kubaki kwenye ligi kuu.
Hebu tukamsikilize kocha Amri Saidi Jamstam, mashabiki wake walikuwa wakimuita hivyo enzi hizo akisakata kandanda. Tukamsikiliza tuambie, je, kweli hali ni shwari kama ambavyo Charles Abel anatuambia ama vipi? Tutakwenda kumsikiliza Amri Saidi baada ya ushindi huo. Bana, Mwadui hawakuwa vizuri, magoli mengi wamekosa. Pengo la Charles Ilanfya ambaye ametimkia KMC linaonekana.
Ni wazi kwamba pengo la Charles Ilanfya kwenye mchezo leo liweza kuonekana kwa sababu kuweza kuangalia ni moja ya mchezaji ambaye amehusika kwenye ushindi mwingi sana Mwadui tangu ameanza mizunguko yao, na leo akicheza takriban zaidi ya mechi ya 15 katika ligi kuu. Unaweza kuangalia leo Mwadui alikuwa anashambulia na nafasi nyingi sana ambazo alikuwa anashambulia walikuwa wanatumia kupitia pembeni, na mtu ambaye alikuwa ni mwiba sana kwenye mchezo wa leo ni yeye ambaye aliweza kufungia Mwadui goli la kusawazisha. Na Mwadui walikuwa wanashambulia aidha kama atashambulia upande wa kushoto kulikuwa inaonekana mapungufu yapo upande wa kulia, na nafasi hiyo alikuwa anacheza mtu Charles Ilanfya ambaye sasa hivi kaenda kwenye kikosi cha KMC, au wakiwa wanashambulia upande wa kulia unaona kunakuwa na mapungufu upande wa kushoto ambako kipindi yuko Ilanfya alikuwa anacheza katika position hiyo. Kwa hiyo leo unamuona Gulukushaka alikuwa anapambana sana kuweza kuiunganisha timu, na kibaya zaidi pengo la Ilanfya limeweza kuonekana kubwa pia baada ya kukosekana kuna mchezo leo kapteni wao Abdalla Siseme ambaye alikosekana kuna mchezo wa leo. Lakini kuna mchezo wa leo Mwadui anaweza kusema ilingana confidence nzuri kwa sababu katika mechi zao tatu za mwisho walitoka kumfunga Lipuli goli 1-0, wakatoka sare na KMC 1-1, wakamfunga Alliance goli 4. Wakati wenzao ambao takriban katika mechi tano za mwisho walikuwa hawana matokeo mazuri. Ukiangalia mechi ya ushindi ya mwisho ilikuwa mechi na Mtibwa katika uwanja huo leo ambao wapata ushindi uwanja wa SM Kirumba. Wakaja wakatoka sare na Mbeya City katika uwanja huo, wakaenda wakatoka sare na Biashara, wakaenda wakatoka sare na Ndanda Mtwara, wakaja mechi ya mwisho wamecheza kipigo cha goli 4 dhidi ya Azam.
Na Ndanda wakafa goli 4.
Kwa hiyo leo imecheza timu ambayo imetoka kushinda goli 4 against timu ambayo imetoka kufungwa magoli 4. Kwa hiyo unaona kwamba Mwadui alikuwa na confidence nzuri zaidi kuelekea kwenye mchezo wa leo, licha ya kuwa na pengo kukosekana kwa Charles Ilanfya ambaye pengo lake limeonyeshwa kabisa wazi kwamba wanahitaji mtu muhimu sana, na kitu ambacho nafikiri kinaweza kuwasaidia kuweza kumsajili Dita Munchimbi ambaye alitoka kwenye kikosi cha Azam. Nafikiri anaweza kutoa kile kitu ambacho Charles Ilanfya alikuwa anakiofa kwenye kikosi cha Mwadui.
Hayo ndiyo ambayo yamejiri kwenye mechi kati ya Mbao dhidi ya Mwadui, na sasa hebu tukamsikilize kocha Amri Saidi.
Amri Said kwa upande wa Mbao. Mwalimu, wakati mchezo huu unaanza tu tulikuwa tunasema kwenye benchi hauonekani, lakini baadaye ukaja kutokea. Nini hasa ilikuwa sababu? Ulikuwa umekwama kwenye foleni?
Na mimi tatizo kubwa lilikuwa nafikiri nilikuwa naumwa jino, nilienda hospitali kwa ajili ya kwenda kufanya marekebisho, lakini bahati nzuri wakaniambia saa hizi ni mchana mpaka kesho asubuhi niwahi kutoa. Hilo ndio tatizo, lakini jino liko fresh bado linasumbua, lakini kama kocha lazima nisimamie majukumu yangu.
Kwa hiyo jino limepona na muda wote. Leo ni moja kati ya siku ambayo hujasimama kabisa, umesimama dakika za mwishoni kabisa kuelekeza wachezaji. Hii si kawaida kwa upande wako.
Ni kweli sio kawaida, lakini mimi sina pressure na mechi sababu mechi pressure ishaisha ya mechi. Timu yangu haiko kwenye position mbaya, iko kwenye position nzuri na ligi bado haijaisha, na sijaribu kusimamia hiyo performance ya timu yangu ili kufika hapo. Leo kocha wangu wa magolikipa ambaye alikuwa yupo kwenye mchezo muda mwingi, na muandaa na yeye namjenga kama msimamiaji aweze kuzoea na aweze kugundua mimi nini nahitaji, na mimi mwenyewe nampa message anazipeleka zinafika. Vijana wamefight, tumepata matokeo.
Na kwenye kikosi mwalimu umeongezewa mwalimu msaidizi Ali Bushiri. Vipi kwa upande wa swala hilo, mpo tayari kufanya kazi kwa pamoja sasa na kuifanikisha Mbao isonge mbele zaidi?
Mimi kama mwalimu naona ni vyombo vya habari, sifanyi kazi na vyombo vya habari, mimi nafanya kazi na uongozi. Uongozi ulishawahi kufika ukanipa taarifa, lakini nikawaambia kwa hilo sikubaliani nalo kwa sababu nyinyi ndio mmekaa mmepanga bila kuja kukaa na mimi. Kwa hiyo mwalimu Ally Bushiri ana level yangu leseni B na mimi nina leseni B. Sasa nani anakuwa chini au nani anakuwa juu? Hapo mimi naona ni vitu vya kiunafiki tu na majungu majungu, kwa sababu hata mimi nisingekubali kwa sababu yeye ana leseni B na mimi nikafanya naye leseni B. No, niliwaambia tutafute mwalimu mwenye leseni A level ya juu ili mimi niwe assist kwa sababu najifunza. Umenielewa eh? Au nitafuteni mwalimu mwenye leseni C. Wakakataa, na nilimtaja mpaka Kaijage, nilimtaja mpaka Sunday Kayuni, nilimtaja mpaka mwalimu huyu Mshindo Msolla, wako juu waje kufanya kazi, mimi nitakubali kufanya assist. Au tafuteni kocha kutoka nje, mimi nita assist, kwa sababu kusaidia pia ni kujifunza. Lakini hapo kuna vitu tu vya kimajungu majungu. Kwa kweli, kwa hali kama hiyo kazi inakuwa inaharibika. Kama sasa hivi nipo kwenye kazi, lakini morali yangu kikazi haipo kama mwanzo.
Kwa uko tayari kumwachia mwalimu Ally Bushiri sasa timu kwa sababu hamwezi kuwa katika daraja moja, ujifunze kitu hapo.
Niliwaambia viongozi mimi niko radhi wanitafutie mafao yangu, nimpe funguo ya nyumba, wanitafutie nauli ya gari niende, Ally Bushiri abaki, a maintain hiyo performance ya timu, aendelee kwenda nayo juu.
Mafao unazungumzia ni yapi?
Yakiwepo mshahara na nini, marupurupu madogo madogo. Sana sana ni mshahara, mna marupurupu mengi.
Mshahara wa muda gani mwalimu?
Mimi mpaka sasa hivi sijapata mishahara kama miwili, lakini naona mazungumzo yanaenda vizuri na viongozi. Nimezungumza leo vizuri na katibu mchana saa 8 nilikuwa kwenye kikao. Nafikiri nasikiliza jibu litakalotoka kwao.
Asante sana mwalimu.
Asante sana, nashukuru.
Na lakini kwa upande wa
Huyo ni kocha Amri Saidi. Charles Abel, kile ambacho amekizungumza Amri Saidi yuko sahihi kiasi gani?
Mimi kwa mtazamo wangu naona mwalimu Amri hayuko sahihi, kwa sababu amezungumzia kwanza hawezi kufanya kazi na mwalimu Bushiri kwa sababu level zile za elimu wako sawa. Kwanza kwa kumsaisha, unajua mwalimu Bushiri ni mkufunzi, sio tu ana leseni A, ni mkufunzi wa shirikisho la mpira Afrika hapa Tanzania, na wako takriban 12 au 13 akiwemo akina Mshindo. Kwa hiyo mwalimu Bushiri ni anamzidi yeye, anamwacha mbali sana mwalimu Amri Saidi. Lakini kingine hata kama angekuwa level moja, kwa sababu tunaona kwamba hata Ulaya uwezi ukafundisha timu ya ligi kuu, haijalishi wewe ni kocha mkuu, meneja mkuu au meneja msaidizi, lazima uwe na UEFA Pro license, UEFA A, yani leseni ya juu kabisa ya shirikisho la mpira barani Ulaya. Kwa hiyo nadhani kikubwa Amri Saidi anahisi kama anapokwa ufalme wake, kwa sababu mpaka wanapokuletea mtu kama Ally Bushiri sione kwa yani anaangalia zaidi madaraka, lakini angalii nini ambacho timu itakwenda kukipata. Sababu umemsikia hapa anakwambia mimi nina level B na mwalimu Bushiri ana level B, nani atakuwa mkubwa? Yani maana yake kwamba anachokitaka yeye ni ile ukubwa, lakini angalii faida ya timu, kwa sababu katika hali ya kawaida kabla ya ushindi katika mchezo wa leo Mbao ilikuwa imecheza mechi 10 bila kupata matokeo.
Ile ukubwa.
Katika hali ya kawaida tu, yani lazima watu wahoji, watu lazima waanze kupata hofu na mbinu za mwalimu, kwa sababu maana yake unakosa mbinu mbadala, huwezi ukacheza.
Unahisi yani, unahisi kama ndio.
Yani unapocheza mechi 10 bila kupata matokeo, lazima kuna shida upande wako kwenye mbinu, kwa sababu utacheza mechi ya kwanza labda utasema ni bahati mbaya, utacheza mechi ya pili utasema ni matokeo ya mpira, lakini inapofika mechi 10 maana yake kuna kasoro ya kiufundi ambayo timu wameiona. Na ukiangalia Mbao si kama ile Mbao ya msimu uliopita. Unajua Mbao falsafa yao ni timu ambayo inacheza soka la kuvutia, pamoja na kwamba huwa inaonekana ni sumbufu, lakini inacheza soka la kuvutia. Lakini tangu mwalimu Amri kaja, Mbao ni timu ambayo sawa inapata matokeo, lakini ufundi unakuwa hakuna ufundi sana kulinganisha na mazoezi. Inaonekana mwalimu yuko vizuri sana kwenye fiziki, lakini ufundi hakuna. Sasa katika ligi ambayo ina mechi 38, unapokuwa na mwalimu ambaye zaidi yuko kwenye fiziki, mbinu ni chache, unaweza ukastruggle. Nadhani ndio maana ameamua kumweka mwalimu Bushiri. Kwa hiyo sioni usahihi wa mwalimu Amri kumkataa Bushiri.
Mbao na wenyewe walikuwa sahihi kiasi gani Tobi kumleta Amri Saidi? Kwa nini wasingefuatisha mawazo ya Amri Saidi kwamba wamletee wale ambao yeye amewataja ama anawafikiria wenye kaliba hiyo ama wadogo zaidi? Kwa nini wamletee mtu ambaye yeye anahisi analingana naye?
Nafikiri kwamba ye Amri aliongea bila kufahamu huyo mtu ambaye atakuja ni mwalimu aina gani. Ameongea sasa hivi ni mwalimu ambaye anasema wana leseni yote, leseni zao wote sana leseni B, lakini hakujua kwamba huyo mtu ambaye anakuja pale ni mkubwa, kwanza ni mkufunzi wa makocha ambao wanakuja kuja kupata leseni za juu au na anafundisha makocha ambao wanataka kuja kupata leseni, lakini pia ana leseni zaidi ambao walikuwa na wewe. Kwa hiyo sasa nafikiri labda uongozi ambao ukaenda kumfahamisha katika wale walimu ambao uliwataja, labda ulimtaja Mshindo Msolla, Sunday Kayuni, Lakini kuna mwalimu ambaye ana kaliba yao tumemleta hapa. Kwa hiyo ulisema unataka kuwa kocha msaidizi, basi tutakuwa kocha msaidizi wa huyo. Lakini kwamba ulisema ana leseni B, hapana, huyu ana leseni A pia na mkufunzi wa makocha. Kwa hiyo huyu atakuwa juu yako. Na pia labda alisema kitu ambacho tusema labda kumsikiliza katika hicho ambacho kisema sasa hivi ni kocha msaidizi ambaye atakuwa na leseni ya chini yake. Lakini pia mimi ninachokiona, naona tunazunguka, lakini kadri siku zinavyosogea nafikiri mwalimu Amri Said mwisho wake kama unakaribia kwenye kikosi cha Mbao.
Design kama amepanic hivi eh? Na at least najua angechukua muda kufanya naye kazi, alafu baadaye ndo angekuja kubainisha mapungufu kuliko kabla hujafanya naye mtu kazi alafu unaanza kumkataa.
Na kweli
Nadhani hapo ndipo ambapo Amri Said anaweza kama amepotoka.
Amri Said ukimwangalia tu kwenye mchezo wa leo kwa mfano, unaona dakika zote 90 alikuwa amekaa chini. Kweli anasema anaumwa, lakini dakika zote 90 inaweza kaa amekaa chini. Huenda kweli alikuwa anaumwa. Lakini pia sura yake ilionekana haina nuru. Hapo katika interview yake alisemaje kwamba mchana ndo alikuwa hospitali. Lakini baadaye akaja kusema mchana huo huo saa 8 alikuwa kwenye kikao.
Alikuwa anazungumza na katibu
Alikuwa kwenye kikao pamoja na katibu. Lakini leo katika mchezo wa leo dakika zote 90 alikaa chini. Kaja kunyanyuka mara moja tu katika zile dakika 3 za nyongeza alikuwa anamuelekeza Pastori Athanasi. Na hii sasa baada ya kuona kuna dalili ya ushindi ndo akaamua kusimama na kuweza kumuelekeza Pastori Athanasi.
Chazu kwenye kufunga mjadala huu ulikuwa unataka kusema?
Lakini
Nadhani nilichotaka kusema Tobi amesha kielezea kwamba hata maelezo ya mwalimu anaonekana kama anajichanganya yeye mwenyewe, kwa sababu muda huo huo ambao yuko hospitali, muda huo huo anaongea na katibu, tunashindwa tushike wapi. Mwalimu angekuwa labda muwazi tu.
Sawa bwana, haya ndio ambayo yamejiri huko Mwanza kunako Mbao FC dhidi ya Mwadui, na kwa kumwongezea tu Amri Saidi, ingawa anasema kwamba hana cha kujifunza kwa Ally Bushiri. Ally Bushiri amewahi kuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania akiwa na Marcio Maximo, kwa hiyo yeye hajawahi kushika hiyo nyadhifa, lakini mwenzake amewahi kushika. Kwa hiyo tayari kuna kitu cha kujifunza hapo, si lazima kiwe kikubwa sana, hata kidogo, lakini kikakuongezea wewe faida. Tukihama hapo, twenzetu sasa tukatazama mchezo ambao umepigwa siku ya jana Jumapili kati ya wananchi Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Kwanza tukaangalia yale magoli ambayo yamefungwa kunako mchezo huo, alafu tuje kujadili.
Ibrahim ajibu Migomba anaweka katika nafasi nzuri kana Makambo Amesi Jocelyn Tambwe, dakika ya 11, Ali Habib wakiwa katika heka heka, walinzi wale wa Ruvu Shooting wakiwa wamezubaa, wanatoa nafasi kwa wananchi kufurahia goli la kuongoza la Young Africans. Goalkeeper Abdallah Rashid anashangaa. Paul Godfrey Boxer alipokea Ibrahim Ajibu akaona uchocholo, yupo pale Damas Makwaya akakontrol Makambo, Amesi Jocelyn Tambwe kama nanawa, kipa kabaki anashangaa, anajiuliza mama nakufa vipi, hali inakuwaje? Walinzi wamezubaa. Lazima mtazame Saidi Dilunga, si mtu wa mchezo mchezo. Shabani Msala, Msala anawekewa tena, Msala anaifinya tena ile Fulzul! Goli pilau, goli sambusa, goli tamu, mithili ya nini? Chocolate au? Wanaonesha saluti wanajeshi hawa wa Ruvu Shooting. Ramadhani Kabwili ilikopigwa kule juu, hata angestretch vipi mwili angeishia kushangaa tu. Linafungwa goli zuri la kusawazisha kwa Ruvu Shooting. Ni goli la kigaidi kiasi na la uhuni ndani yake. Mashabiki ni wachache walioko hapa, lakini wanapata vibe kushangilia scoreboard ambayo inasomeka 1-1 ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwa goli zuri kabisa. Angalia pasi, iliachiwa pasi nzuri, akaimega kwamba kula hiyo mwanangu, akapiga v nice finishing. Fulzul Maganga, jezi ya heshima mgongoni, nambari 10 mgongoni. Lakini Buswita anaiweka ndani kule, Makwaya anajibu mapigo. Faisal Salum! Ngapi huko? Ngapi huko? Injinia Soma Angalia Sisome Masaubwira anaweza kutuletea kizaazaa hapa. Ngapi huko? 2-1. Faisal Salum Abdullah Fei Toto Tototo Tototo anakutana na voli. Angalia injinia Sisome Masau hapo, Bwire kimya. 2-1. Ilipigwa juu ile, Makwaya kautoa. Faisal Salum, fantastic volley. Goli maridadi sana, goli la kitabuni, goli la Ulaya, goli la Amerika, kokote kule weita tu, but is a superb goal. Hello. Hello, Fei Toto, Fei Toto, super goalkeeper, naomba tu Mungu nini hiki, bismillahirrahmanirrahim. Nafasi kwa Ruvu Shooting, wanaondosha Yanga. Mwamuzi anasema mkwaju wa penalty. Referee anasema mkwaju wa penalty. Weka tuta kwenye kiduara hapa. Scoreboard 2-1. Wachezaji wa Yanga wanasogea kwenda kwa referee. Vipi? Acha tuone, ilipigwa hii, ilikwenda kwenye mkono wa Hamisi Tambwe. Kwambia wape mpira, Ramadhani Kabwili ameushikilia. Ni dakika chache tu zimepita toka Yanga wapate goli la pili. Sasa ni mkwaju wa penalty. Tambwe anaendelea kujadiliana na referee na kumwambia vipi, ukuona vizuri? Kwambia nendeni huko, tokeni kwenye penalty area, wacheni Ruvu Shooting wapige mkwaju wa penalty. Mechi ya kiume, Mwinyi Zahera ukimsikia baada ya mechi kama hizo utasikia tulikuwa tunacheza na wanaume, hasa mtu atakayemuuliza mbona mambo yalikuwa magumu, kwambia nao wamejiandaa. Ramadhani Kabwili mawili, awe na msaada kwa Yanga kwa kuwasaidia kuokoa au vipi? Kumbuka mpigaji ni Saidi Dilunga, ana magoli 8, moja nyuma ya top scorer Eliud Ambokile. Nafasi ya Saidi Dilunga anahesabu 1 2 3. Hello! Saidi Dilunga anakwambia kimya, naye anauliza ngapi huko? Bila shaka anamwambia Masau, mwambie Mpenja soma huko, nami namwambia Masau Bwire, mheshimiwa, 2-2 baba. Na nimeangalia kwenye ramani ambayo inaonekana kwenye scoreboard pale juu, 2-2 2-2. Saidi Dilunga anafikisha goli la 9 msimu huu. Yanga ataweza kufanya kitu. Yupo pale Migomba Ibrahim Ajibu, weka ndani kule nafasi. Oh, Makamovic! Makamovic! Sasa ni rasmi, Makambo Ezalibie. Makambo Ezalibie anawajaza wa chini na wa juu, anawaambia hello, nawapigia simu wananchi, anawajaza. Abdallah Rashid amechunchumaa pale chini akiwa na shangaa kulikoni, anasema mama we nakufa. Anafutwa kiatu kile kwamba ile ni golden boot na Klaus Kindoki. Dakika za lala salama, dakika za majeruhi, dakika za mwisho, na hii ndio foul. Paul Godfrey Boxer akaonesha uboksa, akawekwa chini na mabofu. Ibrahim Ajib, what a header! Wow! Akavua jezi kwamba liwalo na liwe, hata kama ni yellow card ama kadi ya njano, potelea mbali. Mimi ni Makamovic, back on the net. Mguu wa dhahabu Ibrahim Ajib, super free kick. Makamba kaweka ndani, ngapi huko? Mainjinia.
Hayo ndiyo ambayo yamejiri jana kwenye mechi kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, Yanga kiibuka na ushindi huo wa magoli 3-2. Licha kufungwa Ruvu Shooting, lakini walionekana kuwa bora sana jana.
Ni kweli unaweza kusema Ruvu Shooting walikuwa bora kuna mchezo wa jana, lakini kitu ambacho mimi ninaweza nikasema kikuwa kizuri kwa upande wao, magoli mawili ambayo waliweza kufungwa, goli ambalo alifunga Amistambwe na goli ambalo aliweza kufunga goli la mwisho aliweza kufunga nani MK14 Makambo, goli aliweza kufunga goli la mwisho.
Makambo.
Ni magoli ambayo aliweza kufunga katika position ambazo zote akiwa mwenyewe. Ukiweza kuangalia goli ambalo amefunga Tambwe, goli la kwanza. Unaona Makambo wakati anapokea ule mpira mbele yake kuna mabeki wanne. Picha hapo ikirudia nafikiri utaiona. Kuna mabeki takriban wanne. Mabeki wote wanauangalia mpira. Makambo anapokea mpira mwenyewe, anaenda anampiga chenga, Amistambwe anakuja kumalizia, ingawa hata mwenyewe alikuwa na uwezo wa kwenda kumalizia. Lakini pia hata goli ambalo alikuja kufunga sasa yeye mwenyewe ni goli ambalo ilikuwa ni faulu ambayo ilipigwa na Ibrahim Wajibu ambaye alikuwa anatoa assist yake zaidi ya assist yake ya 12 kwenye mchezo huu. Ni goli ambalo unaweza kuona pale ndani kulikuwa na mabeki takriban wawili au watatu, lakini anaruka kwenye ule mpira akiwa mwenyewe, anapiga ule mpira wa kichwa, anamalizia mwenyewe. Lakini Ruvu Shooting naweza kusema kama wana msimu mbaya, kwa sababu msimu uliopita dhidi ya Yanga katika uwanja huu walikosa magoli mengi sana. Nakumbuka mtu ambaye alikosa magoli mengi sana katika mchezo huo alikuwa Isaka Nduru. Zesemu wamekuja kurudia kwenye mchezo huo, walikuwa na performance nzuri, lakini wameshindwa kulinda ushindi au wameshindwa kulinda sare ambazo walikuwa na uwezo. Na kucheza na timu kama Yanga, timu ambayo unbeaten, haijapoteza mchezo mmoja mpaka sasa hivi, kuweza kuachia nafasi kama zile, nafikiri ndio makosa ambayo yaweza kuwagharimu licha ya kuwa vizuri kuna mchezo wa jana.
Charles Abel, ni mechi takriban ya tatu hivi mfululizo Yanga inawalazimu kusubiri usiku sana ili kupata matokeo, kwa maana ya kupata ushindi. Wamefanya hivyo na Biashara, wakafanya hivyo na Prison, na leo hii tunawaona na Ruvu Shooting jioni na KMC.
Na KMC.
Yes, jioni ndio maamuzi yanafanyika. Hii ina maana gani?
Nadhani Yanga wanaonesha tabia ya timu kubwa kwa sababu una timu kubwa yenyewe, timu kubwa ni haitakiwi kulizika. Yaani matokeo aina yote ambayo inayopata kuna wakati inabidi ioneshe kwamba yenyewe ni timu kubwa. Na ukiangalia hata huu mchezo, pamoja na kwamba Ruvu Shooting ilikuwa mechi ni ya kwao, wali dominate, walitengeneza nafasi kulinganisha na Yanga, lakini wajaribu kuona kwamba Yanga wana kitu kinachoitwa uvumilivu. Kwa maana kwamba wanajua kukabiliana na mpinzani ambaye anawazidi na wanajua kupambana naye mpaka dakika za mwisho kuweza kupata matokeo ambayo wanahitaji. Hiki ndio ambacho mimi nakiona kwa mwalimu. Lakini pia kingine, Yanga wana faida kubwa kwenye benchi lao la ufundi kwa sababu tumeona mabadiliko ambayo amekuwa akiyafanya siku zote ndio amekuwa akizaa tija.
Katika mechi tano za mwisho wameruhusu magoli 5 Yanga. Safu ya ulinzi ina shida ama mlinda mlango ana tabu?
Nadhani kwa upande wangu safu ya ulinzi ya Yanga bado ina matatizo kwa sababu ukiangalia aina ya magoli ambayo kwa mfano wameyapata Ruvu Shooting dhidi ya Yanga, hayanishawishi kuamini kwamba golikipa ana matatizo kwa sababu ni magoli ambayo hata golikipa aina yoyote ni ngumu kumlaumu. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga wana shida kwenye safu yao ya ulinzi sana sana.
No. Wakati hayo yakiendelea, kocha Mwinyi Zahera yeye amemkataa kabisa kabisa Beno Kakolanya, na anasema kwamba kama ni kugoma basi angegoma tu, lakini suala la kugoma na kuandika barua ya kutaka mkataba wake uvunjwe, hilo halimshawishi yeye kumrudisha ndani ya klabu. Hivyo basi hamtaki hata kumwona katika timu yake. Hebu tukamsikilize Mwinyi Zahera akisema ama akizungumza juu ya Beno Kakolanya, alafu tutakuja kujadili hapa. Je, msimamo huo Mwinyi Zahera una faida gani kwa klabu ya Yanga? Una faida gani kwa Beno Kakolanya na taifa kwa ujumla?
Kabwile.
Nani eske ilikuwa mimi Zahera njo nalifukuza Beno Mukolanya? Eske ku kiongozi moya wa Yanga alimfukuza Beno Mukolanya kutimu? Hakuna. Aligoma yeye mwenyewe. Sababu gani? Sababu ya pesa ameomba. Okay? Na ile pesa anaomba ni na wachezaji karibu 10 leo: Faisal, Dante, KV, nani huyu Ngasa, Kaseke, Makambo, Kindoki, nani mwingine alikuja, wachezaji 7, 8, Juma Abdul, mpaka leo walisinya manani.
Yep, naona inaenda kimnyato minyato hapo, utakuja kuiangalia vizuri, lakini kikubwa Mwinyi Zahera anachosema ni kwamba hawezi kumrejesha Beno Kakolanya kikosini kwa sababu wachezaji wengine ambao wamewataja hapo na wenyewe pia wana matatizo na wanamuuliza kocha, je, na sisi tugome alafu waje watu watupe hela? Lakini ametoa sharti kwamba ili amruhusu Kakolanya arejee Yanga, basi wale ambao wamejitokeza na kumpa Kakolanya shilingi milioni 2 basi wawape na wachezaji wengine ili kutengeneza standard ndani ya klabu yake. Sasa pamoja na yote haya, tukazungumza na meneja wa Beno Kakolanya Suleiman Harub ambaye pamoja na mambo mengine, lakini anatajwa kwamba kwa kuwa yeye ni mwenyekiti katika klabu ya Simba, basi inaonekana kama anamchokonoa Beno Kakolanya ashindwe kuitumikia Yanga na hivyo lawama zinamwangukia yeye. Sasa kabla kwenda kumsikiliza Suleiman Harub na yeye anasemaje juu ya mustakabali mteja wake, hebu kwanza tukapate matangazo.
Nani?
Tumerejea tena na tupo kwenye mjadala unaomhusu Beno Kakolanya na moja kwa moja tukamsikilize meneja Beno Suleiman Harub.
Mimi ni kiongozi wa klabu pia. Sasa ninapozungumza, na bahati mbaya hizi klabu ni watani wa jadi, basi inaweza wengine wakahusisha uongozi wangu au nafasi yangu na swala hili. Lakini swala la Beno ni swala pekee ambalo Beno amekuwa na matatizo ya muda mrefu ya kifamilia. Hayo ndio amempelekea kumletea shida, na kwa kiasi kikubwa amekweli ameathirika kwa sababu hayo matatizo kwa kweli alikuwa anamfanya hata kushindwa kufanya kazi yake vizuri, na mimi nimekuwa mmojawapo hata wa kusaidia hilo tatizo. Lakini sasa tusipende kuyazungumza sana kurudi nyuma, kwa kuwa imefikia hatua fulani, basi mimi nasema nawaachia wa Yanga, wao ndio watakayekuwa na jambo labda la kusema juu ya Beno.
Mchezaji yoyote mwenye mstakabali wake, ukiachana kwamba mkataba wake uko sawa, mchezaji mzuri ni yule ambaye anahitaji kucheza, na ili aweze kucheza, kiongozi yoyote nje ya kocha mkuu.
Naam, huyo ni Suleiman Harub. Ni kutake radhi tena kwa picha hiyo kwenda kimnyato minyato, lakini kimsingi ni kwamba umemsikia Suleiman Harub ambavyo yeye anazungumza kwa upande wake, na kubwa anasema hapa hakuna haja ya kuvutana mashati, kikubwa ni pande zote kukaa na kuona namna gani swala hili linafikia tamati. Charles Abel, tumemsikia Mwinyi Zahera msimamo wake na tumemsikia meneja wa Beno Kakolanya. Tuanze na msimamo wa Mwinyi Zahera, una faida gani kwake yeye, kwa Beno na Yanga?
Unajua mwalimu yeye anasimama kwa upande wake kwa kuangalia kundi ambalo analo nyuma. Ametaja baadhi ya wachezaji ambao hawajalipwa mishahara, anataja wachezaji ambao wanadai. Kwa hiyo inapotokea hali kama hii, anaona mchezaji mmoja ambaye alikuwa anadai, amegoma, ameondoka, amepata hela na vyombo vyote vya habari vimeonesha, maana yake inachochea wachezaji wengine nao kuibuka na kuanza kukumbusha madeni yao, kitu ambacho kinaweza kuvuruga hali ya timu na hata yeye mwenyewe kazi yake ikashindwa kufanyika vizuri. Kwa hiyo hii kwa mtazamo wa mwalimu nadhani iko hivyo, lakini pia kwa upande mwingine tumemsikiza meneja Arub Suleiman amezungumzia kitu sahihi, kwa sababu yeye kama meneja jukumu lake ni kuhakikisha mchezaji wake anacheza mpira katika mazingira mazuri. Binafsi nimeona hajataka kuongea mambo mengi sana kuhusiana na tuhuma ambazo amempa, lakini kwa upande wangu mimi naona suala la kumsema Harub anahusika kumshawishi Beno kwa sababu ya usimba wake nadhani halina mashiko, kwa sababu Beno hajaanza kucheza Yanga leo. Beno ni mmoja wa makipa ambaye amechangia Yanga kupata ubingwa msimu wa mwaka 2016 2017. Sasa huyo Harubu kipindi hiko alikuwa ni mwanachama Mbeya City au mwanachama wa Azam, alikuwa bado anaipenda Simba. Lakini pia Beno msimu huu wakati tayari Harubu ameshaanza kwenye harakati za kuwania uongozi Simba. Beno alidaka mechi ya Simba na Yanga na alikuwa man of the match. Alizuia Simba kupata matokeo pale uwanja wa Taifa. Kwa hiyo mimi nadhani hili swala upande zote tatu niseme hivyo, kwa maana upande wa Beno, upande wa mwalimu na upande wa Yanga, hili swala si lazima tutafute nani mshindi. Yaani tuangalie kitu ambacho kitakuja kuleta faida kwa Yanga, kitu ambacho kitaleta faida kwa mwalimu na kitu ambacho kitamsaidia Beno. Swala limeshatokea, mchezaji ameshafanya makosa kufuata misingi ya weledi, lakini hata klabu ni kweli ilifanya makosa, haikumtimizia stahiki zake kwa wakati. Kwa hiyo kwa kuwa hatumtafuti mshindi, lengo tulisuluhishe hili, basi mimi nadhani hizi pande tatu zitafute namna ya kulitatua hili tatizo Ili sasa kila upande unufaike. Lakini hii ya kusema kukomoana kwamba mimi huyu atacheza, hii mnavyoanza kunyoshana vidole, mimi huyu ana hivi na hivi, nadhani haijengi picha nzuri na inaweza ikawa na athari kwa pande zote, kwa sababu ukiangalia kama kirekodi sasa hivi Beno Kakolanya amecheza mechi 10 ameruhusu goli 2 na mechi 8 ameruhusu bao 2, lakini hawa makipa ambao wamekuja wanaziba nafasi yake, pamoja na kwamba wakati mwingine Yanga ina matatizo ya safu ya ulinzi, lakini rekodi zina tunasema zina nini, zinawafunika kwa sababu wameruhusu goli nyingi
Yes, hizo ndo mechi ambazo magolikipa watatu wa Yanga ambao wamecheza. Beno Kakolanya amecheza mechi 8, amefungwa magoli 2. Ramadhani Kabwili amecheza mechi 5, amefungwa magoli 5, na Klaus Kindoki amecheza mechi 3, amefungwa magoli 4. Kwa takwimu hizo kwa takwimu hizo, swali langu sijamaliza.
Ukiangalia ndio
Kwa takwimu hizo Yanga inamhitaji Beno.
Yanga kweli na mahitaji ya Beno. Unaweza kuangalia ni golikipa ambaye amecheza mechi nyingi lakini amefungwa magoli mawili. Na licha ya kucheza mechi nyingi ni golikipa ambaye amecheza mechi kubwa against Simba. Na tuliona kiwango cha Beno ambacho amekionyesha dhidi ya mechi ya Simba. Kama si uimara wake au ubora wake, nadhani katika mechi ile tulikuwa tunazungumza kitu kingine. Lakini uimara alioonyesha, ubora alioonyesha, akaweza kuinusuru Yanga kuweza kupata suluhu na akawa moja ya man of the match. Lakini pia akaingia kwenye midomo, akaingia pia kwa wapenzi wengi wa Yanga wakaamini kwamba huyu ndo golikipa ambaye anastahili kuwa golikipa namba moja kwenye kikosi chetu. Na pia hata kwenye michezo iliyofuata, michezo yote amecheza vizuri. Nkizi Klaus Kindoki ambaye alikuja nchini kama kipa namba moja, unaona amecheza mechi tatu lakini amefungwa magoli matano.
Na yeye ndio mwenye wastani mbovu zaidi
Naenda kwenye wastani mbovu, lakini mechi moja dhidi ya Stand ndo alifungwa magoli matatu, lakini akaja akafuata mechi nyingine dhidi ya Prison na kama sikosei alifungwa tena na
zidi ya Mwadui
dhidi ya Mwadui.
dhidi ya Mwadui. Umeona Ramadhani Awamu Kabwili amefungwa magoli matatu, magoli manne
5.
matano.
mpaka sasa hivi, magoli matano.
5.
Lakini katika magoli matano, matatu ni magoli ya penalti, mawili ni ya kawaida. Huenda sasa katika swali lako la kwanza pauliza defense line ya Yanga huenda labda ilimwangusha katika ile magoli mawili, na hayo magoli matatu ni magoli ambayo unahusika katika penalti, na penalti unaweza kukuta penalti zote tatu au penalti zote ambazo fungwa, sikumbuka kama kuna penalti ambayo alihusika na wewe. Kwa hiyo kwa sasa hivi Yanga ilipo haitoshi kuweza kumaliza msimu bila kuwa na kipa ambaye alikamilika kama Beno Kakolanya.
Hebu tuangalie Yanga bila Beno.
Labda
Tuiangalie Yanga bila Beno. Huku tunaendelea na mjadala Yanga bila Beno.
yani unajua Ahmed,
Haya ndo mechi 6 ambazo Yanga imecheza bila Beno. Kwenye mechi 6 hizo ni mechi moja pekee ndo ambayo Yanga haikuruhusu kufungwa, nayo ni dhidi ya JKT. Zilizobaki zote Yanga imefungwa. Dhidi ya Mwadui goli 1, kipa Kindoki, baadaye akaja Kabwili, Kagera Sugar akacheza Kabwili akafungwa, Prison alicheza Kabwili akafungwa, Biashara alicheza Kabwili akafungwa, na Ruvu Shooting jana amecheza Kabwili akafungwa. Hiyo ndio Yanga bila Beno.
Ahmed wakati mwingine takwimu zinatudanganya. Na takwimu zinatudanganya kwa maana kwamba kama alivyosema Tobi kwamba Kabwili anaonekana kafungwa mabao mengi, lakini katika mabao ambayo Kabwili kafungwa yapo ya penalty.
Matatu.
Ndio.
Lipi lenye na Biashara alikuwa na penalty.
Kabuli kafungwa la penalti, kafungwa na
Kafungwa na Kagera penati,
Na Kagera okay.
Kagera penalti, penalti.
kafungwa jana Ruvu Shooting penati.
Amefungwa mabao mawili.
Matatu ya penalti.
Matatu ya penalty kati ya matano.
Ndio.
Maana yake mawili ni ya kawaida. Tumweke Kabwili pamoja na Beno. Kabwili ni kipa mzuri.
Ndio.
Na mabao anayofungwa, unajua kuna mabao ambayo ukifungwa kama golikipa hakuna mtu ambaye anaweza kukulaumu. Yaani maana yangu, yani kwamba Kabwili anafungwa mabao ambayo huwezi kumlaumu. Lakini wakati mwingine unajua kuna mabao unaweza ukaokoa, lakini ukifungwa mtu hawezi akakulaumu. Na kuna mabao ambayo ukifungwa mtu anakulaumu. Aina ya mabao anayofungwa Kabwili ni mabao ambayo mtu hawezi kukulaumu.
Kukulaumu.
Hayo mawili tu hatuna hiyo penalty, kwa sababu penalty hakuna hata goli magolikipa wazuri wanafungwa. Tuangalie hayo mawili. Lakini inawezekana hata hayo mabao mawili kwa Beno angeyaokoa. Tuseme kwa mfano kama katika mchezo dhidi ya Simba, kuna aina ya magoli ambayo Beno alikuwa anayaokoa, si kwamba angefungwa angelaumiwa. Sio, umeelewa? Maana yake ni kwamba nini? Inawezekana Beno ana vitu fulani vya ziada kuzidi hawa wengine. Sio kama hao wengine ni wabaya, ila ana vitu fulani vya ziada kuzidi hao wengine, na hii ndio inamtofautisha.
Ndio.
Hata kwa mfano ukienda Manchester United, David De Gea pamoja na Sergio Romero. Romero si kwamba kipa mbaya. Romero si kwamba ana takwimu mbaya yani kwamba kama kiasi hicho. Lakini Unajua kuna wakati mtu anafanya zile save tunasema ambazo zina yani ubora wake ndio unaamua. Yani wakati mwingine si kwamba hiyo save anaofanya kwamba angefungwa watu wangemlaumu, lakini anaonesha ile experience yake wakati mwingine. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tunamhitaji Kabwili, tunachomhitaji Beno. Lakini inawezekana Kabwili ni kipa mzuri, lakini uwezo ukaenda katika mashindano kama haya ambayo yanaingia katika kipindi kigumu ukiwa na golikipa ambaye ni mmoja ambaye unamtegemea, kwa sababu tumeona Kindoki mechi zote ambazo ameaminiwa afanye vizuri. Kwa hiyo kwa kipindi hichi bado Beno anahitajika, hata kama Kabwili anafanya vizuri, hata kama Kabwili ana takwimu nzuri, lakini bado Beno anahitajika kwa sababu aina ya golikipa ambaye anamsaidia Kabwili ni golikipa ambaye sio wa kuaminika au anaweza kuwapa Yanga kile ambacho anakihitaji. Kwa maana gani? Unakwenda let's say labda kuna kipindi unacheza mechi ngumu, Kabwili anapata adhabu ya kadi au anaumia, kwenye benchi lako una Kindoki, huku ukimtegemea labda mwingine kutoka timu ya vijana, maana tayari umeshajenga katika hatari. Lakini unapokuwa na Beno, maana yake unakuwa na ule uhakika kwamba hata Kabwili asipokuwepo basi atadaka Beno. Kwa hiyo mimi binafsi naona Kabwili anastahili kuanza kwa kipindi hichi kwa sababu anafanya vizuri, lakini bado Beno Kakolanya anahitajika kwa sababu haina golikipa ambaye anashindana na watu wawili, Kabwili na Beno. Sio golikipa ambaye anaweza akapa Yanga uhakika kupata matokeo pindi wanaposhambuliwa.
Haya bwana, haya ndio ambayo yanamhusu Beno Kakolanya, Yanga pamoja na kocha wake Mwenye Zahera, na kikubwa tu ni kwamba ni muhimu pande zote mbili zikakaa pamoja kujadili na kumaliza swala hilo, hakuna sababu ya kuvutana. Lakini TPL imeendelea tena, Alliance akimtandika Biashara magoli 2-1. Anaonekana mambo yake sio mabaya sana. Kwa maana ya Alliance anafungwa, anashinda hivyo hivyo tu anakwenda, lakini Biashara ndio mwenye hali mbaya zaidi, bado anasotea ushindi mwingine wa pili baada ya kupata ushindi wa kwanza mwezi wa 10 mwaka huu. Mpaka sasa Biashara bado hajapata ushindi wote. Ni kutokuwa na uzoefu katika ligi ndicho ambacho kinamponza Biashara, ama shida nini?
Ukiangalia Biashara, na nachofikiria mimi kwamba akili yao ya kwanza ilibidi wapate pointi au wapate matokeo ya kuweza kuwabakisha ligi kuu ili waweze kupata uzoefu ambao umetoka kuzungumza sasa hivi. Lakini kwa mchezo ambao
Mara mwisho kushinda ni mwezi Agasti, mechi ya kwanza kabisa dhidi ya Singida na Mfua.
Singida United katika uwanja wa Mfua, mechi ya kwanza kabisa ligi inaanza,
Kwa tangu Agasti mpaka Desemba, miezi 4.
miezi minne mpaka sasa hivi. Kwa unaona takriban miezi minne hawajashinda, hawajapata ushindi wote. Na kitu kingine, Biashara wanapocheza katika uwanja wao wa nyumbani wamekuwa na mwitikio au na sapota kubwa sana wa mashabiki wao. Wanaonesha ni kwamba wanajali au wanaamini kwamba timu yao kuna kitu ambacho kinaweza kuwapa, lakini timu yao unakuta inaangusha. Lakini ukija kwenye mchezo wenyewe unaona Biashara kama inashindwa kumfunga timu kama Alliance, timu ambayo wote wametoka katika ligi daraja ya kwanza msimu uliopita,
Namwona bosi lakini anapiga makofi.
itakuja kumfunga timu gani? Lakini pia mimi kitu ambacho nakiona, Biashara wasipojitathmini, wasipofanya maamuzi sahihi, itaenda au itarudi kule ilipotoka. Lakini Alliance ni timu kama ambayo ina homa ya vipindi. Ni timu fulani kama stendi, unakuta inafungwa mechi tatu, mechi nne, inakuja inapata ushindi mmoja, inarudi tena katika matokeo yake ambayo ameweza kuyazoea. Lakini pia Biashara nao wanatakiwa kujitathmini kuanzia katika benchi lao la ufundi na timu yao. Ushindi waliopata katika uwanja wao waweza kupandia katika uwanja wa Nyamagana, usiwape credit kubwa kuweza kujiamini kwamba wao kwa kuwa wanapata ushindi wanaweza katika miongoni mwa timu ambazo zinaweza kubaki katika ligi kuu.
Wiki hii pia KMC naye akamtandika Tanzania Prisons magoli 5-1, kipigo kikubwa kabisa wanakipata Tanzania Prisons, na hali ni tete kusema kweli kwa Prisons. Nadhani mada ni ile ile tu kwa Prisons bado tuseme ufinyu wa kikosi ni wale wale tu wachezaji ambao wamekuwa wakicheza kila mechi ndio ambao kama wamechoka hivi, na bado kocha Beres kama vile hana plan B, kwa hiyo bado ana struggle na dirisha dogo limepita la usajili, sijaona makeke yake sana kwenye dirisha hilo. Kwa hiyo tutegemee aidha hali kuendelea kuwa tenge kwa upande wa Prisons ama kubadilika kama kuna mabadiliko ambayo yatafanyika kiufundi. Lakini kwa upande wa KMC ninayemwangalia hapa ni Msuva Msuva mdogo huyu katika James, katika mechi mbili ambazo amecheza amefunga magoli 4.
James
Ana kitu huyu mtu.
Unaona mechi ya kwanza ambayo alifunga magoli mawili ilikuwa katika uwanja huu alicheza dhidi ya Ndanda. Aliingia kipindi cha pili akaenda akafunga. Lakini hapo amekuwa na seto kuweza kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha mwalimu Etienne Ndayiragije. Anakuja anapata nafasi katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison, anafunga tena magoli mawili. Swali hili au performance hii ambayo anaonyesha James Msuva ninaweza nikairelate kwenye kikosi cha Yanga. Performance ambayo anaonyesha Amissi Tambwe. Amissi Tambwe amefunga magoli mawili dhidi ya Singida United, akaenda akafunga magoli mawili dhidi ya Tanzania Prison na jana amefunga goli moja. Lakini sio mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi cha Yanga, anakuwa ni mchezaji wa kuingia au mbadala wa mtu atoke achukue nafasi yake. Sasa mtu katika upande huo wa James Msuva, licha ya kuweza kufunga lakini amekuwa hana nafasi ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza.
Labda kwa kumsahisha tu huyu James ana majeruhi. Baada ya kufunga ile magoli mawili alipata majeruhi ya muda mrefu. Yaani ndo kwanza amerejea sasa baada ya kupona majeraha yake.
Charles James alikuwepo kwenye mchezaji wa substitution katika mchezo ambao katika mchezo dhidi ya Azam
Ni mechi chache tu za hivi karibuni, lakini muda
Sawa.
dhidi ya Mwadui. Yes.
mrefu sana alikuwa nje.
Tukielekea mechi nyingine, Ndanda FC akamtandika African Lyon goli 1-0, na Mbeya City kwa mara ya kwanza wakiwa katika ardhi yao ya nyumbani wakaruhusu kufungwa dhidi ya Lipuli. Habari kubwa hapa ni Lipuli wakipata ushindi wao wa tatu mfululizo. Ushindi dhidi ya Biashara, ushindi dhidi ya Mbeya City. Lakini kabla ya kushinda mechi hizi, Lipuli alitoka Dar es Salaam kucheza mechi dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba, na akaonyesha kiwango kikubwa sana. Tangia hapo amekuwa kiwango chake kipanda namna hiyo na kuweza kupata ushindi huo mitatu mfululizo. Nini unakiona kwa Lipuli, Charles Abel?
Nadhani hali ya kujiamini tu, kwa sababu hawakuwa na msimu mzuri mwanzoni, na miongoni mwa timu ambazo hazikupata nafasi kubwa ya kufanya mechi za maandalizi ya msimu walikuwa ni Lipuli. Kwa hiyo timu kama hizi zinapoanza ligi lazima ile kasi yao inakuwa iko chini. Ile yani uwezo wa kitimu unakuwa uko chini kwa sababu wanakuwa mili bado haijapata moto. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda maana yake wanazidi kuimarika na mpaka ikifika stage fulani wanakuwa katika peak. Kwa hiyo nadhani walikuwa wanatafuta hiyo kasi. Yaani walikuwa wanatafuta hiyo speed ya kuchochea kwenye mwili, yani kuchochea ile kasi yao.
Na kasi yao hiyo imewasaidia sasa kusogea hadi nafasi ya 8. Kumbuka kabla ya ushindi hii ambao tunaojadili hapa alikuwa yuko katika 10 bora ya mwisho huku, lakini baada ya kushinda hivyo amesogea hadi nafasi ya 8 akimpumulia kwa ukaribu kabisa Mbeya City pamoja na Coastal Union. Hata Mtibwa pia
Na anampumulia hadi Mbao ambayo iko nafasi ya 4.
yes.
Kwa sababu amemzidi pointi 2 tu.
Ndio.
Umeona? Na ukiangalia Lipuli ana goal difference ya goli moja. Ana chanya moja. Na wakati Mbao ambaye yuko nafasi ya 4 ana hasi 4. Kwa hiyo maana yake kwamba Mbao ana uwezekano mkubwa, anaweza huyu Lipuli ana uwezo wa kumshusha pale Mbao alipo, iwapo hizi timu zingine ambazo ziko hapo chini ya Mbao zinaweza zisipate matokeo mazuri. Kwa hiyo kikubwa ambacho nadhani kilikuwa kinawaangusha Lipuli ndio hivyo, hawakupata ile muda mzuri wa maandalizi mwanzoni, lakini sasa hivi wanaelekea kule sehemu pazuri. Na hiyo ukiangalia mechi ya Simba walikuja Dar es Salaam wakicheza na timu ambayo ilitoka kupata ushindi mkubwa, wanaamini timu ambayo ni nzuri na ina bajeti kubwa. Unapopata pointi dhidi ya Simba unajenga morali na ile hali ya kujiamini kwa wachezaji, unaamini kwamba unaweza kupata ushindi dhidi ya timu yote na katika uwanja wote. Kwa hiyo nadhani hicho kinabeba Lipuli.
Naam, hayo ndiyo ya TPL kwa raundi ya 16 na wengine wakicheza raundi ya 17. Na kwa muda huu twenzetu tukapate makala kuhusiana na dirisha la usajili ama kipindi kidogo cha usajili. Kumbuka rasmi kipindi hicho kimefungwa Disemba 15 saa 6 usiku. Na nani ameenda wapi, nani katoka wapi? Basi hebu sikiliza makala hii hapo hiyo.
Kipindi kifupi cha usajili kimefungwa rasmi usiku wa Desemba 15 mwaka huu. Timu kadhaa zimefanya usajili kulingana na mahitaji yao. Usajili uliotikisa kipindi kifupi cha usajili ni ule wa Haruna Moshi Boban kutoka African Lyon kwenda Yanga. Hakuna ambaye aliufikiria usajili huo licha ya kiwango bora alichokionyesha Boban katika mechi 14 za ligi kuu. Wengi wamebeza, wengine wameshangaa. Hakuna anayejua kwa nini Boban kasajiliwa Yanga.
Haruna Moshi Shaban. Haruna! Nyani mkongwe amekwepa mishale mingi.
Boban wakati mimi namchagua, mimi sikuwa namjua. Mimi naona tu mchezaji huyu, naona mechi ile anacheza. Unajua akili ya mchezaji haiombe saa 10.
Miniti 30 unaweza akagusa mpira mara 10, unaweza sema huyu anayua mpira. Sikuwa najua yeye aliyofanya zamani, simjue. Mimi nikasema tu huyu anayua mpira. Wakati wananiambia Boban, mimi simjue, wanaanza kuita watu wanaanza kuniambia, huyu coach, huyu mtu hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Ya. Kuna watu wengi wenyewe walizaliwa.
Haya bwana, naona mipango haijakaa sawa, lakini haya ndo masuala mazima ya usajili na tuhame hapo tuenze tukatazame sasa ligi ya mabingwa barani Afrika, wekundu wa Msimbazi ambao leo hii wamerejea asubuhi ya leo, wamerejea wakitokea Kitwe, Zambia, ambako wamecheza dhidi ya Nkana na baada ya kurejea sasa wana majukumu ya mechi ya marudiano. Lakini kabla kwenda kuangalia mechi hiyo ya marudiano, hebu tutazame kwanza magoli ambayo wamefungwa Simba, alafu huku tukijadili tuone nani anapaswa kujirekebisha kuelekea mechi ya marudiano. Kumbuka Nkana ndo alikuwa kwanza kupata bao, goli ambalo wa kwanza kufanya makosa alikuwa ni Jian, alikuwa akipandisha mashambulizi akazuiliwa, basi Nkana wakafanya dribbling mpaka wakafika katika eneo la hatari wakaweza kuscore. Hiyo ndio goli la kwanza. Hebu tuliangalie hapo huku tukijadili. Mchezaji ambaye alimpokonya Jian mpira alitoka kwenye nusu ya kwao akakokota akaingia nayo mpaka kwenye nusu, naona hiyo mpaka akaingia mpaka akaja akasababisha goli. Wanamtazama wote tu kuanzia viungo, mabeki wote hawakuona kama ni shambulizi la hatari hili. Chazabel.
Kwanza huyu Jiani amefanya makosa mawili katika hili goli. Kosa la kwanza ameupoteza mpira pasipokuwa na sababu, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anang'aniza kumpa tayari alikuwa amesha yuko kwenye uangalizi wa mabeki wawili wa Nkana.
Tayari alikushakaba.
Ina maana hakukuwa na sababu. Angalia tayari analazimisha kupiga pasi sehemu ambapo tayari mtu njia imeshazibwa.
Yeah.
Lakini pia kama umetazama vizuri, baada ya mpira kupokewa, angalia jinsi Jiani alivyokwenda kumzuia huyu mchezaji. Yani anaona kama ni kitu ambacho hakina hatari.
Amerelax yani.
Umeona, yani anaona kama ni kawaida, wakati anatakiwa atumie, unajua unapopoteza mpira maana unatakiwa utumie nguvu kubwa unapoenda kukabiliana na mpinzani.
Yeah.
Lakini unaona Jiani Isla kama amejilegeza mpaka anashindwa kuokoa ule mpira, yani wa pili sasa ambao umekuja kuzaa bao. Kwa hiyo hili ni moja, lakini pia jaribu kuangalia safu ya ulinzi ya Simba. Yani wanaona huyu, yani hawaoni hatari ya huyu mtu ambaye ana mpira. Yani wao wenyewe wanamkaribisha mtu anaingia kwenye eneo lao, kitu ambacho unapokutana na washambuliaji ambao wa daraja la juu, yani usitegemee lazima atakuadhibu. Sio wachezaji wetu ambao wanacheza katika ligi yetu ya ndani ambao wanaweza kupata nafasi saba wakafunga moja wasifunge kabisa. Lakini pia bado naendelea kupata mashaka na uwezo wa Aishi Manula kungamua mashambulizi ya timu pinzani zetu, wanaita anticipation, na ili kitu mara kwa mara kinamgharimu Manula kwa sababu mchezaji yuko upande wa kulia wa lango lako, yaani yuko upande wa kushoto wa lango lako, alikuwa upande wa kulia, yani mchezaji yani kushoto kwako anapiga mguu wa kulia, yani kikawaida mpira utakwenda upande wako wa kulia, kwa maana kwamba Manula nitegemea ataanza kusogea.
Ndio.
Unajua ndio maana hata tunaona akina Degea au makipa wengine, kwa sababu golikipa moja ya sifa kubwa ni hiyo anticipation, kuhisi au yani kuwa na ile hisia za haraka haraka au kungamua kwamba kwa upande walikopo kwa haraka haraka na aina mguu mpira anaopiga hawezi kupiga akanipigia upande huu, maana yake unaanza kuondoka taratibu na kwenda upande ambao unahisi ule mpira utaelekezwa. Kwa hiyo nadhani hili ni kosa ambalo Simba wanatakiwa walifanyie kazi kuanzia kwenye uwezo wa kukaba na kutopoteza mipira kizembe, lakini pia hata golini Manula naye nadhani anatakiwa alifanyie kazi changamoto hiyo.
Hilo ni goli la kwanza, lakini pia hebu tuangalie goli la pili na lenyewe tuone nini kirekebishwe kutokana na uzembe ambao umefanyika. Hilo ndio goli la pili. Move inaanza namna hiyo, mtu anaingia nao anaweka walete. Wakati ana receive mpira Kampamba, mbele yake alikuwepo Pascal Wawa. Badala ya kumfuata Wawa akakubali kukimbizana naye, na wakati anafanya maamuzi hayo kukimbizana naye tayari mwenzake ameshaangalia goli lilipo. Tobi.
Kwanza naweza kusema mimi nilikuwepo hapo uwanjani, nilienda kuripoti hiyo mechi, nilikuwepo hapo Mkana.
Kitu cha kwanza kabisa ambacho nilikiona kabisa, timu ya Simba licha ya kuwa vizuri, unaweza kusema baada ya dakika 70 na kuendelea, lakini defense line yao yote haikuwa makini katika mchezo huo. Ukiweza kuangalia kosa la kwanza lilo goli liliweza kufanya na Nicolas Giani, lakini hata wakati ule mpira unakuja ndani Nicolas akaweza kumkaba mpaka mwisho.
Tuzungumzie la pili, la kwanza tumeshamaliza, tuzungumzie la pili.
Lakini tunakuja mpaka kwenye ile goli la pili. Goli hilo la pili unaona kabisa wakati Roland Kampamba anapokea huo mpira, unaona analazimisha kuingia ndani. Segi Pascal Wawa kuna muda alikuwa anamsema Nicolas Giani tofauti na lile goli. Nico alikuwa anafuatwa na Kevin Kampamba akawa anarudi nyuma, lakini yeye kuna move hiyo hiyo kosa lile lile alikuwa anamsema Nicolas Giani, wakati Roland Kampamba anamfuata yeye akawa anarudi nyuma baada ya kumblock. Kwa wakati anarudi nyuma ili sio alikuwa anarudi nyuma ili iweje? Yule Roland alikuwa ameshaona goli anapiga mpira upande gani, na Aishi ilikuwa ni ngumu kuweza kuona ule mpira kama anaweza kupiga katika mazingira haya. Lakini mimi kwa mchezo huu mimi nilikuwepo uwanjani, defense line yote ya Simba ilifanya makosa. Aidha kidogo ambaye naweza nikamuondoa Erasto Nyoni ambaye alikuwa na clear makosa mengi sana ya Pascal, kwa sababu ukiweza kuondoa hata goli hilo, Pascal aliweza kufanya mistake mbili. Mistake ya kwanza ilipigwa cross, aliruka mpira kusiko na mahesabu dakika za mwanzo kabisa. Kampamba akapiga kichwa kwenda gonga mwamba kama unakumbuka. Kipindi cha kwanza pia hicho hicho, kuna mpira mmoja alianziwa sio na Manula kama sikosei, akaucheza vibaya, wakaupata tena Nkana, wakashoot, jamaa kushoot vizuri katoka nje. Kwa hiyo licha ya kufanya mistake hizo, mistake hiyo, lakini pia walifanya mistake zingine ambazo defense line ya Simba kuna mchezo huo sana sana Nicolas Giani pamoja na Segi Pascal Wawa hawakuwa vizuri, lakini kidogo Erasto Nyoni pamoja na Shaba naweza nikapa credit, lakini kwa mchezo huu Pascal mimi naweza akasema kuwa katika kiwango kama mchezaji ambaye amecheza michezo mingi ya kimataifa kama hiyo.
Kwani Tobi, nani alikuwa anamaliza kati ya wao na Erasto?
Ndio. Ukiangalia Erasto ndo mchezaji ndo beki wa mwisho, lakini
Alikuwepo wapi pale?
wakati angalia mpira wakati unachezwa
Yuko wapi pale? Haonekani pale alipo Wawa.
Kwa nature ya hii move, aliyokuwa anamaliza ni Pascal.
Chazi
Yaani Ahmed, maana yangu mimi ni moja.
Pascal, angalia
Yes.
Ukiangalia ile goli ambalo vinafungwa, namuona Shabalala anamkimbiza yule mtu nyuma.
Ndio. Ndio.
Shaba anatoka nje,
Mbele, ngoja basi.
Na ni yule pale, umeona
yuko ndani.
Ngoja kwanza.
anayempiga konga pale, yule anayepiga konga pale ni Erasto.
Ndio.
Erasto kiungo mkabaji yuko wapi pale? Kwa sababu ule mpira, yani ukiangalia eneo ambalo Erasto amekwenda kuclear ule mpira sio eneo ambalo yeye kwa nidhamu ya ukabaji lile sio eneo lake.
Jona.
Sawa.
Fullback ya kushoto yuko wapi pale?
Fubeki ana mtu wake Chazi. Shaba ana mtu wake yupo naye.
Unajua yani labda
Mimi jicho langu ni ndio.
Simba ilianza na viungo wawili wakabaji.
Ndio, ndio.
Tazama.
Angalia kila mtu ana mtu wake pale. Kila mtu ana mtu wake.
Wako wapi? Hapana, waangalie viungo wakabaji, angalia wako wapi.
Chazi.
Wahesabu wachezaji wa Simba pale ambao wanamkimbiza.
I see.
Tobi, wahesabu wachezaji wa Simba ambao wanamkimbiza yule mfungaji wa bao.
Mchezaji yule anakimbizwa, angalia.
Wahesabu
Ngoja hapo mpiga
Stop hapo
wachezaji wa Simba.
stop.
hapo. Hapo hapo stop.
Namba 6 yuko wapi?
Angalia hapo.
Sawa.
Umeona eh? Hapo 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 hapo
Hapo.
Mwangalie namba 6 Mkude.
hapo hapo.
Kwanza mwangalie namba 6 Mkude.
Angalia ule mpira Chazi. Angalia ule mpira umetoka pale kuadibika Erasto yuko na
Angalia umbali, hebu jaribu kuangalia umbali wa lile eneo alikotoka ule mfungaji mpaka golini na umbali wa kutoka lile eneo mpaka kwenye mstari wa kati.
mimi binafsi yangu kwenye goli hili, binafsi yangu mimi Pascal hakuwa vizuri. Na sio kwenye goli hili, amefanya mistake mbili ambazo hawa Nkana walikuwa na uwezo wa kufunga.
Tukubali kwamba Erasto hakuwa katika eneo lake.
Sidhani mimi, hapana, yani Ahmed najaribu kumuondoa wao katika hili goli kwa sababu kitu kimoja. Ule mpira kosa limefanyikia katikati. Mpaka Erasto anakwenda kuclear ule mpira, midfield wawili wa Simba wakabaji wako wapi?
Sawa.
Kwa sababu lile ni eneo lao.
Ndio.
Simba imeanza na viungo wawili wakabaji ambao ni Mkude pamoja na Kotei.
Nakotei.
Maana yake tunategemea kuona mmoja anatoa usaidizi upande wa kushoto na mmoja anatoa usaidizi upande wa kulia, kwa unaugawa uwanja, mabeki upande wa kulia na upande wa kushoto.
Chazi.
Najaribu kujiuliza umbali ambako yule mchezaji amechukua ule mpira haukuwa mbali sana na mstari wa katikati.
Ndio.
Naangalia muda, yani umbali ambao mpaka golini. Maana yake kwamba Wawa, yani no way, no way out. Yani pale Wawa namna yote ambayo Wawa angekwenda kumuingia yule mchezaji ilikuwa ni foul, aidha penalty au yeye ni last man.
Hii ni faulo, ni huko Chazi, huko.
Yani yeye ni last man, maana yake anapata kadi nyekundu. Yani katika namna yoyote yule mchezaji ambaye anaenda kufunga goli, viungo wawili wa ukabaji wa Simba wanaingia matatani moja kwa moja, kwa sababu mwangalie Mkude, hata ukirudia Mkude anamtazama, yani anakaba kwa macho.
Pascal hii Chazi haondoki.
Ndio.
Jaribu kuirudia tena ile goli, tazame vizuri.
Na walianza safari baada ya yule mtu kuwa anaelekea golini sasa.
Yeah.
Kwa namna Nkana ambavyo tumewaona Mechi ya marudiano tunapata picha gani kwa ufupi tu?
Kwa ufupi haraka haraka, kwanza tutambue Nkana ni timu ambayo iko vizuri, wako fiziki, wachezaji wengi wazuri wa Nkana wako fiziki. Lakini wanakuja kuna mchezo ambao mchezo wa marudiano. Mimi nafikiri kwa binafsi Simba kama watabadilika wanaweza kupata matokeo, lakini kukumbusha Ahmed, katika mchezo wa jana kipindi cha kwanza Simba alitengeneza nafasi mbili tu na katika mchezo huu Simba alitengeneza nafasi mbili tu na hazikuwa clear. Nafasi zote alichezewa, alafu Meddie Kagere, Emmanuel Okwi ya kwanza akaenda kupiga faulo, kipa alicheza kwa kona, ya pili alienda kupiga faulo, ilikuwa faulo hivyo hivyo ikatoka karibu na goli. Hakutengeneza nafasi. Lakini sasa kuna mchezo wa marudiano, kama Simba watabadilika wataweza kutengeneza nafasi tangu mwanzo wa kipindi cha kwanza, nafikiri wanaweza kupindua matokeo.
Haya.
Mimi Ahmed nadhani swala kubwa pamoja na kutengeneza nafasi, Simba watakiwa wafanyie sana kazi makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Inavyoonekana kuna watu watimizi majukumu yao vizuri, kwa sababu unaweza kutengeneza nafasi ukafunga, lakini kwa namna ambavyo nimeona hivyo wachezaji wanashindwa kutimiza majukumu yao ya nidhamu ya kimbinu. Wanaweza wakajikuta Mkana anafunga mabao hapa, afu hata mabao ambayo Simba akafunga yasiwasaidie.
Yasiwasaidie. Haya bwana, KCCA dhidi ya Mtibwa Sugar kunako kombe la shirikisho Afrika. Mtibwa amekufa goli 3-0. Tuna haki ya kusema Baba Jeni bye bye ama mpira dakika 90?
Hapana, ni mapema sana. Naweza kusema dakika 45 za kipindi cha kwanza kimemalizika, tunakuja dakika 45 za kipindi cha pili. Kama KCCA wameweza kupata ushindi kwao magoli matatu, basi hata Mtibwa anaweza kupata ushindi katika uwanja wa
Kauli za kunani hizo. Nazungumzia kimbinu, Chaz. Ukisema wao walipata kwao na sisi tupata kwetu, hiyo haipo. Chaz.
kiukweli kabisa, kiukweli
Wewe tushamaliza. Wewe tushamaliza. Chaz kwa ufupi.
Kwanza Ahmed, mimi naona Mtibwa amejitoa wenyewe kwenye mashindano.
Kivipi?
Nimejaribu kuangalia marudio ya magoli ambayo wamefungwa. Waliweza, yani si kwamba Mtibwa, yani kwamba KCCA walifunga mabao ambayo yanatokana na uwezo wao, yani kwamba wanaondoka wanakwenda kufunga mabao. Ni magoli ambayo Mtibwa ameyatengeneza wenyewe, kwa sababu ukiangalia goli ambalo amelifunga Kadu kwa kichwa, mpira cross inapigwa, imepigwa ndani ya sita, Shabani Kado ameshindwa kutoka, yani kwenda kuclear ule mpira, lakini beki wa Mtibwa yani hata kuhangaika Alishomari, hata kuhangaika kwenda kuclear ule mpira, amepiga kichwa akiwa free.
Yeah.
Goli ukiangalia kama la tatu, Allan Okello ni aina ya mchezaji ambaye kwanza napata shaka benchi la ufundi la Mtibwa nasema lilitazama KCCA. Allan Okello siku zote mabao ambayo anafunga akiwa na KCCA anatokea upande wa kulia, anaingia na cut, anapiga na mguu wa kushoto. Kwa maana ni magoli ambayo Mtibwa wenyewe waliyatengeneza. Kwa namna ambavyo walicheza Uganda, kwa yale magoli ambayo ameruhusu, sioni nafasi ya Mtibwa kuwatoa KCCA. Labda wanaweza akapata ushindi wa kawaida, lakini sio kuwatoa KCCA.
Ahmed,
Hiyo tumemaliza. Wewe umesema kwa kuwa Mtibwa, kwa kuwa KCCA wameshinda kwao na Mtibwa watashinda Chamazi, hiyo imekufa.
kuna kitu tu nataka niulize afu kinijibu uendelee.
Chaza anasema haoni nafasi ya Mtibwa kuwatoa KCCA ingawa wanaweza wakashinda. Na kwa muda huu tukapate mapumziko, alafu tukirejea tunakuja kuangalia ligi daraja la kwanza FDL. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Charles Abel na Thobias Sebastian. Naam, tumerejea tena na sasa tunakwenda kuiangalia ligi daraja la kwanza FDL ambayo yenyewe imesimama hadi Disemba mwishoni, lakini wakati ligi ikisimama uwanjani, maisha ya FDL nje ya uwanja yanaendelea kama kawaida. Nakumbuka tulikuwa kwenye kipindi cha usajili na timu za FDL na zenyewe zimeingia sokoni kutafuta wachezaji, na leo hii tunakwenda kuangalia timu moja baada ya nyingine kile ambacho amekifanya kwenye dirisha la usajili, na leo hii tutaangalia tu baadhi ya timu za FDL, na wiki ijayo tutakwenda kuangalia timu nyingine za FDL kile ambacho amekifanya kwenye dirisha la usajili. Na moja kwa moja tuanze kule Arusha, kwake Ramadhani Mvunga ambaye yeye amefanya mazungumzo na afisa habari wa Arusha FC, anatueleza namna ambavyo wamefanya usajili kwenye kipindi hiki kidogo cha usajili.
Arusha imeacha wachezaji 14. Sababu mbalimbali, miongoni mwazo ni wengine kushuka viwango na wengine kutokuwa na nidhamu stahiki katika timu, lakini pia wengine kuwa katika mazingira ambayo si mazuri na si mahitaji kwa sasa kwa AFC Arusha, na wengine pia wamekwenda timu nyingine ambazo tumewapa baraka sisi kama uongozi ili waendeleze vipaji vyao kwa maslahi yao na taifa kwa jumla. Sajili wachezaji 12. Emmanuel Gonile Mwakangobe ni miongoni mwa wachezaji ambao tumewasajili. Mwingine ni Musini Juma Hamisi Mtungurihe, Samora Kapelo Juma Kisongo, Huseni Ramadhani Saidi Kabojwe, Azizi Maswali Muongo Muongo, Idris Mohamed Ali ni miongoni mwa wachezaji ambao tumeweza kuwasajili. Wachezaji wengine ambao tumewasajili ni Gwamaka Aaron, John Mwasweba, Samson Solomon Mwaruka, Noeli Mkwama Bwaswire Mkwasa pamoja na Festo Daudi Penzani Mayala. Hawa ni wachezaji ambao tayari tumewasajili. Lakini kuna Karim Saidi Hamadi Matago pamoja na James Wilson Mwanzengo Sangara na Abdallah Juma tulikuwa tayari kumsha msajili. Tulichofanya ni kuactivate ili kumwombea leseni ili aweze kujumuika nasi katika kikosi cha timu yetu. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao tumewasajili, wachezaji hawa takriban 12 hivi kwa ajili ya kuongezea nguvu timu hii ya wananchi Arusha Football Club AFC. Sheria inaruhusu. Unajua katika ligi daraja la kwanza ndio ligi ngumu kuliko ligi zote. Ni vita ngumu kuliko vita zote katika swala zima la mpira. Maana ukifanya makosa kidogo unashuka na kupanda kwake ni shughuli. Kwa hiyo tumeangalia mahitaji ya timu na mahitaji yao yametokana na mwalimu David Nyambele alichokuwa amependekeza ndicho ambacho uongozi wa AFC umefanya. Kwa hiyo sisi tunaamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakaporejea tena uwanjani mambo yatakwenda vizuri, na AFC kama kawaida timu kongwe hii ina uzoefu mkubwa katika mpira na mashindano ya nchi hii. Mtaona tu, mtaona wenyewe.
Sawa bwana, tutaona hayo ni ya Arusha FC na ambayo inashika nafasi ya 11 kunako msimamo wakiwa na alama 4, na ndio maana wakalazimika kuwatimua wachezaji 14 na kusajili wengine 12. Ni kama wanaanza upya hivi.
Ni kweli kwa sababu kwa timu ambayo Chazi, timu ambayo inahitaji matokeo au timu ambayo inahitaji kusogea mbele, uwezo ukaacha wachezaji 14 ukasajili 12. Unaacha takriban kikosi kizima, kwa sababu timu ambayo ikiwa na wachezaji wengi sana, wachezaji 23. Kwa hiyo kwenye 14 pale unaweza kushangaa unabaki na wachezaji 9, wachezaji 9 ambao unaweza kukuta wote unaweza kukuta sio kikosi cha kwanza, labda kikosi cha kwanza unaweza kukuta tuseme watano, maybe wanne sio kwenye kikosi cha kwanza. Unachajili tena wengine 12. Kwa ina maana waje wa push waingie tena kwenye kikosi cha kwanza. Kwanza kuta pale ambapo ulipoishia kwenye dirisha dogo, unakuja unaanza tena upya. Unaweza kuja unapata matokeo tofauti na yale ambayo uliweza kupata. Unaweza kukuta hii nafasi ya 11 iliyokuwa sasa na pointi zao 4, wakaja akafanya vibaya zaidi. Na hicho kitu ambacho tunakitafuta basi asishuke daraja kwenda ligi daraja la pili, wakaja kukutana nao, kwa sababu kwa timu ambayo inataka kule matokeo kwa wachezaji 14 ukasajili 12. Kwa hiyo sitashangaa mwisho wa msimu Arusha kistrago kwenye timu za mwisho kama ilipokuwa sasa hivi.
Haya bwana, hayo ni ya Arusha FC, lakini bado tukiwa hapo hapo Arusha na tukiwa na Ramadhani Mvungi, tunakwenda kuiangalia Arusha United, zamani JKT Oljoro, na wenyewe wamefanya usajili wao bab kubwa, na Ramadhani Mvungi amezungumza na mkurugenzi mtendaji wa Arusha United.
Tulitaka tupate uzoefu golini, maana tulikuwa tunatumia kijana ambaye alikuwa ametoka timu ya under 20 Yanga, lakini sasa hivi tumepata mtu ambaye ana experience, amecheza timu ya Ndanda, amecheza Majimaji, amecheza timu tatu tofauti za ligi kuu. Kwa hiyo amekuja ametuongezea hapa, ametuongezea nguvu, anaitwa Swalehe Ali kwa nafasi ya golikipa. Lakini pia tulikuwa na mapungufu kidogo, kidogo sana. Tulihitaji kupata mtu mwenye experience, mwenye uzoefu wa mechi katika nafasi ya center half. Kwa hiyo tumempata kijana mwingine. Kwa hiyo tumeangalia nafasi ya katikati ya namba 6, holding midfield. Tumempata Humud, yeye alikuwa timu ya Premier League kutoka KMC. Alimalizana na uongozi wake, na tulivyosikia tukachukua hatua tumemleta. Kwa hiyo tuko na Humudi. Nafasi nyingine ambayo ilikuwa na tatizo ni katikati, namba 8, attacking midfielder. Tumemleta hapa Omegeseme. Kwa hiyo tunaamini kabisa kuanzia nyuma mpaka katikati timu yetu ipo vizuri. Lakini pia sasa tumemleta pale Mwekimba, tumemleta Busungu, tunaye Twaha Ibrahim Messi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kikosi tumekiimarisha vizuri sana.
Hayo ni ya Arusha United, Mwaikimba, Humudi, Ibrahim Twaha ndani ya Arusha United. Humudi anakwenda kuungana na kocha wake wa zamani kwa maana Minzir, ambao walishirikiana kwa pamoja kuipandisha KMC.
Timu ya ligi kuu hii.
Tayari Tayari.
Yaani usajili ligi kuu. Sababu unaangalia timu ambayo kwanza ina kocha Minziro,
Premier.
Premier hiyo, unakuja ameongezwa Umudi, anakwenda kukutana na kina Mgwao Yusuf.
Ndio.
Umeona huko mbele kuna kina Mwaikimba anakutana na Zaolo, anaingia Toa Ibrahim Messi, ni cheza Simba kacheza Coast. Kwa hiyo mimi nadhani Arusha United sasa hivi wametambua, yani wametambua kwamba ligi inahitaji watu wa namna gani, ligi daraja la kwanza, kwa sababu unajua ligi daraja la kwanza sio ligi ya majaribio Ahmed. Yani sio ligi ya kusema kwamba sisi wana ni Arusha, kwa kuwa ni Arusha United wana utalii, basi tuwape nafasi watoto wa Arusha tukuze vipaji vya Arusha. Hapana, ligi ya daraja la kwanza bwana sio ya kukuza vipaji. Unatakiwa uwe na wachezaji ambao ni wanaume haswa, watu ambao wanaweza kukupatia matokeo katika mechi ambazo hata yani mechi zile za vurugu, mechi ambazo yani katika mazingira yoyote yale. Ukiangalia mtu kama Umudi, Umudi ni mchezaji ambaye amecheza kila aina ya yani anajua kila aina ya mpira. Yani ukisema mpira wa vurugu, Umudi ni mchezaji ambaye anaweza, kwa sababu kacheza KMC msimu uliopita ambao ulikuwa ni ligi kweli ya vurugu. Ukija tena kuangalia kina Zaolo ni timu ambayo kwa kiasi kikubwa imefahamu nini ambacho ilikuwa inakihitaji na imekifanyia kazi, na kwa upande mwingine pia imedhoofisha wapinzani wao kama hivyo kumchukua mtu kama Gaudens Mwaikimba, kwa sababu Boma anaongoza. Ukimchukua Mwaikimba maana yake umepunguza nguvu ya Boma, lakini pia kuna anatumia advantage ya hizi timu zingine ambazo zipo katika kundi lake kutokuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi. Unapofanya usajili wa wachezaji kama kina Omega, wanajua mazingira ya Tanzania, wamecheza katika mazingira tofauti tofauti, nadhani inawasaidia upande wa uzoefu, lakini pia hata kwenye ubora wa uwanjani.
Hayo ni ya Arusha United, wamevunja benki, wanaweza kusema hivyo. Lakini Dodoma FC na wenyewe wamefanya usajili bab kubwa wa kusajili baadhi ya wachezaji akiwemo Shaban Kisiga amerejea kunako ligi daraja la kwanza na wengine nyota ambao wamewahi kutamba. Na ili kufahamu zaidi kuhusiana na Dodoma FC, muda huu tunaungana na Allen Sliveri kutoka Dodoma. Yeye amezungumza na katibu mkuu wa Dodoma FC.
Usajili tumefanya baada ya kuzingatia ripoti ya benchi la ufundi kama ambavyo waliona mapungufu katika timu yetu. Kwa hiyo walitueleza kwamba tuna changamoto kidogo katika eneo la ulinzi, lakini eneo la kiungo mshambuliaji, lakini na eneo la finishing. Kwa hiyo tumezingatia ushauri wao, tumefanya usajili kwa wachezaji kadhaa. Tumemsajili mchezaji anaitwa Adam Seseme ambaye ni center back, tumemsajili Peter Mutabuz ambaye pia ni center back, lakini pia tumemsajili kijana ambaye ni junior anaitwa Mwinyi Lila ambaye ni hapa hapa Dodoma, ametoka kuwa mchezaji huru. Lakini pia katika eneo la kiungo tumemsajili Juma Seifu almaarufu kama Kijiko, lakini pia tumemsajili Shabani Kisiga kwa maana ya kuimarisha eneo la kiungo cha juu. Lakini katika eneo la striker tumemsajili mchezaji mmoja anaitwa Ahmad Yahaya, huyu tumemtoa Toto African, lakini pia tumemsajili na Rajabu Isiaka.
Naam, labda pengine hebu tueleze kwa nini mnasajili wazee, ukiangalia na wenzenu kule Namungo wamesajili damu changa, wametoa vijana kutoka Azam na maeneo mengine. Nyinyi kwa nini mnasajili wazee? Na awali pia mlisajili hivyo hivyo na hamkuweza kupanda daraja. Hili unadhani litawasaidia vipi?
Hapana, sio wazee sachi kama ambavyo umesema, labda ungesema wachezaji, mimi natafsiri kama wachezaji wazoefu ambao wamecheza ligi kwa muda mrefu. Alafu unajua kila timu ina DNA yake ya soka ambayo inacheza. Sasa falsafa ya mwalimu wetu anaamini wachezaji wenye uzoefu mkubwa, kwa maana experienced players, wana msaada mkubwa. Lakini kocha wetu ukiangalia wachezaji wenye huo umri mkubwa ambao tunasema wako sita tu katika wachezaji 28 ambao tumesajili. Kwa hiyo tuna wachezaji 22 ambao wote ni vijana, hamna mtu anazidi miaka 22, 23. Kwa hiyo tunaenda katika mfumo wa chemistry kuchanganya umri wote kwa ajili ya kupata kile ambacho walimu wanategemea kinaweza kuleta impact kubwa kwa club.
Una nini la kuambia sasa mashabiki na wapenzi wa soka mkoa wa Dodoma?
Wajitokeze tu kwa wingi katika michezo ya ligi ambayo inaendelea. Sisi kama viongozi wa Dodoma Football Club tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunatimiza dhamira yetu ya kuhakikisha tunapanda daraja. Ile standing table ilivyo.
Dodoma FC, Allen Sliveri huyo akizungumza na katibu mkuu wa klabu hiyo. Tunamuona Kisiga amerejea, Kijiko amerejea, Ahmad Yahaya, wote hawa ni kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu ndani ya FDL kupitia Dodoma FC.
Ahmed, kitu ambacho nimegundua kwenye dirisha dogo, kuna timu ambazo unaweza ukasema ni zile ambazo zinafikirika kwamba zinafikiriwa zinaweza zikapanda ligi kuu msimu ujao. Lakini katika hii dirisha dogo timu zote zimewasajili wachezaji ambao unaweza ukasema wamecheza ligi kwa muda mrefu au wamecheza ligi mbalimbali kwa uzoefu.
Tumesikia upande wa Arusha umesajili wakina Messi, wakina Umud. Tumekuja pia kwa upande wa Dodoma FC sasa hivi umesikia hapo wamemsajili Kijiko, amepita timu ya taifa, amepita klabu ya Yanga. Wamemsajili Shabani Kisiga Malon, amecheza Yanga, amecheza Simba, amecheza hii timu ya jeshi Ruvu Shooting Sport, kama unavyosema Chazi.
Sports Club Villa Uganda.
Unaona ni wachezaji ambao ni wachezaji wazoefu. Sasa kitu ambacho nakifikiria au nakiona sasa, je, wale wachezaji kwa wakati huu mzunguko wa pili au unasema baada ya dirisha dogo watatoa kile kitu ambacho walimu wanahitaji kwenye kikosi chao? Kwa sababu gani? Sasa hivi ukiangalia nafikiri wana Arusha, wapenzi wa Arusha United wanachofikiria na usajili wa timu yao jinsi ulivyo, wanaamini asilimia kubwa kwamba timu yao ina nafasi ya kufanya na ina nafasi ya kupanda kutokana na usajili waliofanya wachezaji wa maana. The same tu Dodoma kuanzia mwalimu wao tumeweza kumsikia tangu mwanzo wa msimu na hata usajiliaji ambao wameongeza.
Sawa Tobi. Kwa upande wa Dar City na wenyewe wamefanya usajili, lakini kubwa kabisa kwa upande wao wenyewe ni kupata kocha mpya baada ya kocha wa awali kujiuzulu kwenye mechi dhidi ya Mawenzi Market. Yani kwenye mechi hiyo kocha alifungwa, alafu hapo hapo akatangaza kujiuzulu.
Likembe Njole anaitwa.
Hebu tumsikilize makamu rais wa Dar City, yeye anasemaje baada kwenye dirisha hili la usajili.
Tumepata mwalimu mwingine anaitwa Emmanuel Masawe ambaye kipindi hichi cha season ya usajili na ndio anaisimamia timu katika harakati za usajili. Na tumeshaanza kupata wachezaji wazuri ambao kwenye training uwanja wa Taifa, na training yetu tunaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 3. Tunajiandaa na leo nadhani tumetangazwa hapa Azam Federation Cup ishatangazwa, basi na ndio maandalizi hayo hayo ya kuhakikisha kuwa tunarudi vizuri kwenye msimamo wa ligi safari hii.
Kwa namna ambavyo kocha Masawe ameikuta timu, amewaambiaje viongozi?
Kwa kweli amekuja akakuta timu akasema inahitaji marekebisho makubwa, na sisi tukamwachia yeye kama mwalimu na timu kaiona, kwa sababu alivyofika awali tukamuitia wachezaji wote akawaangalia, akaendelea nao kwenye training yake akasema hapana, inabidi tufanye marekebisho, na kweli tumemwachia yeye kazi hiyo na anafanya marekebisho. Sasa hivi anakwenda vizuri, kuna baadhi ya watu tayari kuwasainisha mikataba.
Mmeanza vibaya sana FDL msimu huu.
Ndugu mtangazaji, nasema tumeanza vibaya, ni kweli tumeanza vibaya, lakini ukiangalia nafasi tuliyokuwa nayo sasa hivi hata sisi tunaweza kuwa mabingwa wa ligi daraja la kwanza, kwa sababu anayeongoza sasa hivi ligi ana pointi 13, sisi tuna pointi 3, na anayeongoza hatujawahi kucheza naye hata game moja, kwa hiyo bado tuna game naye pia. Kwa hiyo sisi kuwa mabingwa inawezekana, wala haina shida, ni kujipanga. Tukijipanga vizuri, na sasa tumeshafanya usajili, timu iko vizuri.
Hayo ni ya Dar City, na twenzetu sasa tukawasikilize Maji Maji FC na wenyewe dirisha hili la usajili wamefanya nini. Na kumbuka tu kabla ya usajili kwanza, Maji Maji walilazimika kutafuta uongozi baada ya uongozi wa awali kuondoka madarakani. Kwa hiyo uongozi mpya umepatikana na uongozi huo ndio ambao umehusika na masuala mazima ya usajili. Mawazo Maijengo kutoka Ruvuma Songea yana taarifa kuhusiana na Maji Maji FC.
Naam, ni mabadiliko ya timu ya Majimaji hasa kwenye upande wa viongozi baada ya viongozi waliokuwepo kujiuzuru kutokana na shinikizo la washabiki kutokuwa na imani na uongozi uliopita.
Kamati tendaji ya chama cha mpira wa miguu manispaa ya Songea kwa maana ya SUFA ambao wamewateua kusimamia timu ya Majimaji. Mwenyekiti atakuwa Royce Taisamo, huyu ni staff officer wa polisi. Lakini pia yuko Emilio Mlawa, yeye ni mfanyabiashara wa hapa manispaa, yeye ndo atakuwa makamu mwenyekiti. Yuko Wile Migodela, huyu atakuwa katibu mkuu, huyu ni lecturer wa chuo kimoja hapa Songea. Lakini yuko Robert Gauza, huyu ni mfanyabiashara, zamani alikuwa yeye ni mhasibu, lakini tumemrudishia tena uhasibu wake. Hawa wote wanatimiza idadi ya viongozi wa mpito wa klabu ya Majimaji.
Timu ya Majimaji inashika nafasi ya 4 kwenye msimamo ligi daraja la kwanza ikiwa na alama 10, lakini meneja wa timu hiyo Godfrey Mvura anasema wamefanya usajili kuimarisha kikosi hicho kwa kuongeza wachezaji 9 akiwemo mlinda mlango mkongwe Amani Simba.
Lakini magolikipa wapo Amani Simba, huyu ni mkongwe, tumeona kijiji bila wazee akiendi. Lakini pia kuna Kuwa Bakari, huyu naye golikipa alishawahi kuwa JKT Tanzania, naye tumemchukua. Lakini pia pana bwana mdogo anaitwa Ala Adam, yeye alikuwa Sodeco FC hapa hapa Songea. Yuko mkongo mwingine Suleiman Kibuta, ameshakuwa Mtibwa, timu Timu nyingi kachezea pamoja na Majimaji pia misimu miwili iliyopita alikuwepo. Tumeona tumuongeze kwenye safu hiyo ya ushambuliaji.
Lakini sasa wamepata uongozi wa mpito na wanasema wamejipanga kuhakikisha timu ya Majimaji inafanya vizuri katika mechi zote ambazo zimesalia.
Nitoe tu rai kwa wananchi kwamba sasa hivi uongozi.
Naam, haya ni ya Mawazo Majengo na Majimaji FC. Amani Simba in the house amerejea tena Suleiman Kibute. Bwana Charles, kwa ufupi tu naona Majimaji wamepata viongozi wenye wadhifa kidogo, inaweza ikawasaidia kwenye kampeni yao.
Unajua Ahmed bwana, Majimaji katika timu ambazo niseme zinavyo watu wanaojua vyema ligi daraja la kwanza ni Majimaji, na miongoni mwa mikoa ambayo ina watu wa mpira ni Ruvuma. Kwa hiyo naamini hawa watu mpaka Majimaji, kwa sababu hulka ya mashabiki au wanachama wengi wa Majimaji wengi ni watu wa mpira. Kwa hiyo na mara nyingi sidhani, pamoja na nyadhifa ambazo zipo, unajua kuna mikoa mingine, yani sehemu zingine mtu anachaguliwa kutokana na nguvu yake ya kiuchumi. Hawaangalii labda huyu mtu anafahamu ufahamu wa mpira, anaangalia zaidi fedha yake. Lakini mimi naamini kwa mkoa kama Ruvuma mpaka watu wamechaguliwa na wana Majimaji kuiongoza timu pamoja pengine na nguvu zao za kiuchumi, lakini naamini ni watu halisi wa mpira. Lakini tumeona wameanza kwa nguvu, wamemsajili mtu kama Amani Simba, mtu kama Semani Kibuta. Hii inatoa picha gani? Ukiangalia Arusha wamewachukua akina Mwaikimba, ukija Dodoma wamewachukua hao akina Kisiga Malon.
Kisiga.
Unajua usajili wa dirisha dogo unatakiwa upate wachezaji ambao wanaingia moja kwa moja kwenye timu. Yani hutaki kupata mchezaji ambaye anakuja kuhitaji muda. Sasa unaposajili wachezaji ambao wana uzoefu, maana yake hawa hawahitaji kuchukua muda mrefu kuanza kuingia kwenye mfumo wa timu, kwa sababu mtu kama Kisiga huwezi kumwambia leo hii eti anahitaji kupata muda eti kuadapt formation ya mwalimu. Ni mchezaji ambaye anajua nini anakifanya kwa wakati gani. Kwa hiyo nawapongeza Majimaji kwa hilo.
Haya bwana, pongezi hizo za Majimaji, lakini kwa ndugu zao Njombe Mji na wenyewe pia wamefanya usajili. Kabla kwenda kuangalia Njombe Mji, twende Tabora kwa Rhino Rangers tukaungane na Juma Kapipi, ambapo Rhino Rangers na wenyewe kama kawaida wamefanya usajili bab kubwa kuelekea FDL ambayo inaanza kutimua vumbi mwishoni mwa mwezi wa 12.
Tulichokifanya ni kupokea tu ripoti ya mwalimu na kuainisha mapungufu ambayo aliyaona kwenye timu yake, na katika kupambana na ripoti yake alihitaji tusajili wachezaji watano: kipa, striker mmoja, mgawa upendo siku hizi wanawaita hawa viungo namba 8 wachezesha timu, na midfield kishati mmoja ambaye atazunguka maeneo yote. Na kimsingi tumetekeleza mahitaji aliyokuwa anahitaji, japokuwa Rhino huwa hatupendi kuweka silaha zetu hadharani, ila tumetekeleza alichokuwa anakihitaji. Mmoja ya wachezaji ambao alikuwa anawahitaji, alikuwa anamhitaji sana beki wake wa msimu ulioisha, Amani arudi, na Amani amerudi. Ukimtizama hapo uwanjani yupo anafanya mazoezi. Kwa hiyo hopefully mahitaji ya mwalimu tumeyatekeleza kwa kiwango kinachotakiwa.
Na pengine kuna changamoto zipi? Maanake Rhino ile iliyopita ya miaka iliyopita changamoto kubwa sana ilikuwa ni ukata wa kifedha. Kwa hii ikoje?
Mzee, yani hiyo sasa nafikiri ni tatizo la Tanzania nzima. Hakuna timu ambayo inaweza ikatangaza ina pesa, tukitoa timu ambazo zimewekeza kwa zilizokubali kuweka ubia na watu wenye fedha zao. Usishangae Rhino ikwambia haina pesa. Kama Yanga yenye washabiki wengi zaidi nchi hii inatembeza bakuli, sio ajabu Rhino ikatembeza bakuli. Haijawahi kuwa na kashfa ya kulalamikiwa kudai, na kama iliwahi kutokea basi ni huko nyuma, sio kwa wakati tulionao sasa. Kwa wakati tulionao sasa tunapambana ili tuweze, na ndio maana hatuhitaji kutafuta mchezaji wa kuja kutugharimu. Tunahitaji mchezaji ambaye anaweza kuafford mahitaji yetu na anaweza kujitoa kwa ajili ya, kama unavyojua ligi daraja la kwanza huwa ni upambanaji zaidi, sio fedha. Unaweza kuwa na fedha na usiwe na timu ya kupanda. Kwa hapa tunahitaji mchezaji mpambanaji na atalipwa kulingana na upambanaji wake.
Uhakika wa kupanda upo?
Kwa timu ninayoiona hii, mimi sio kama Julio kwamba nitasema mpinzani wangu ni Arusha.
Haya bwana, haya ndio ya ligi daraja la kwanza. Mtu anaulizwa kuhusu timu yake anazungumzia timu nyingine. Hao ni Rhino Rangers. Juma Kapipi akizungumza nao namna hiyo kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Moja kwa moja twende Njombe Mji kwake Manuel Kalemba, tuambie tu Njombe Mji na wenyewe usajili huu dirisha limewapitiaje?
Katika uongozi ule wa mpito ulifanya usajili katika sehemu mbili, ina maana Kuna usajili ulifanyika Njombe, lakini kuna usajili ulifanyika na wapenzi wa Njombe mji au tawi la Njombe mji ambao liko Dar es Salaam. Kwa hiyo katika hayo makundi mawili timu iliweza kufanikiwa kwa hatua ya awali, ilifika yote kambini, lakini kulingana na uchumi wa timu na mambo mengine mengi, wachezaji wengi ambao walikuwepo ni wakubwa. Mfano alikuwepo Juma Jabu, alikuwepo Dani Mlwanda, alikuwepo Six, alikuwepo Emmanuel na wachezaji wengine wengi wengi walikuwa ambao ni wa kiwango cha juu, walikuwepo ambao kipindi cha nyuma walikuwepo wacheza Premier, walitoka Simba, Yanga na hivyo. Sasa timu ilishindwa kwa manage kwa maana kuna vitu tulishindwa kidogo kuafikiana, kwa hiyo hawakuweza kumeet zile needs ambazo sisi tulikuwa nazo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa hawakuwepo kwenye timu. Kwa hiyo timu kama timu imesajili wachezaji 10 wapya katika position mbalimbali. Kuna mabeki wanne, kuna viungo wako wanne na washambuliaji wawili. Kwa mchezaji mmoja anaitwa Musa Muhammad ambaye kwa jina maarufu anaitwa Boban, anatokea Morogoro. Huyu namba 9 ambayo ni mzuri, atatusaidia. Na kwa nafasi zingine pia kuna mchezaji ametoka Tukuyu Stars anaitwa Adamu. Kwa wachezaji wengine pia mbalimbali kwa nafasi zao wapo wachezaji wazuri sana, lakini hatujachukua wachezaji wakubwa sana wenye majina makubwa, lakini tumejaribu kuangalia wachezaji ambao wana uwezo, wana vipaji vizuri kutoka katika timu ambazo zilikuwepo katika ligi daraja ya kwanza, tumewasajili na wengine wametoka.
Yes, huyo ni afisa habari wa timu ya Njombe Mji, Kenani Maligi akizungumza na mwenzetu Emmanuel Kalemba kutoka Njombe Mji. Usajili umefanyika wa aina mbili, kuna usajili ambao umefanyika Dar es Salaam na usajili ambao umefanyika Njombe. Hii ndio FDL na huo ndio utamu wake. Yani kuna vile vitu ambavyo sio vya kawaida lakini vinafanyika.
Msimu
Yani timu inafanya usajili wa aina mbili.
Ndio.
Kwanza usajili wa timu, alafu kuna usajili wa mashabiki, alafu maeneo tofauti. Lakini pia nimemwona kiongozi wa Rhino, yani anafurahia yani timu kudaiwa. Yani unaona anakuambia sasa hivi ni vitu vya kawaida. Yani
Na mfano wake mkubwa anawatolea Yanga, anasema kama Yanga inadaiwa.
yani sio sifa. Yani unajua imefika hatua sasa hivi Ahmed, swala la timu kuwa na ukata yani imekuwa kama ni sifa yani. Yani viongozi wanaona ni kawaida, yani Tanzania nzima unaona Tanzania nzima sisi bwana hatudaiwi kama yani labda Yanga, lakini ukata upo.
Tanzania nzima nakwambia.
Yani
Lakini mimi niambia wa Njombe, hii style yao ya kusajili mara mbili Dar na Njombe. Ndanda sasa hivi wana struggle. Kabla msimu huu kuanza walikuwa na kitu kama hicho. Ndanda ya Mtwara na Ndanda ya Dar.
Ya da.
Ndanda ya Mtwara ilikuwa na malaria 50 kea na kulikuwa na Ndanda nyingine ya Dar ilikuwa inafanya mazoezi chuo cha sheria pale. Na ukiangalia Ndanda hapo ili struggle na ile chuo cha sheria sio ndio ilikuwa Tiboroa kitu kama hicho. Ili struggle na tunaiona sasa hivi jinsi ambavyo inapitia katika kipindi kigumu. Lakini pia ili timu iweze kufanya vizuri lazima ikae pamoja, iwe pamoja. Na kama kuna kuwa na makundi mawili vya mashabiki na viongozi, sitegemei kwamba timu inaweza kufanya vizuri. Lakini tunasikia timu nyingi za ligi daraja ya kwanza zinasajili wachezaji wazoefu ambao wamecheza ligi. Wao wanaachana na wachezaji wazoefu. Wamwacha Juma Jabu ambaye amecheza Simba timu ya taifa, au mwacha Dani Mlwanda ambaye amecheza Simba Yanga timu ya taifa. Wao wanaachana nao wachezaji kama wakwambia wanashindwa kuafford au kuishi nao. Wakati timu zao, timu nyingine ambao wanaenda kukutana nao wanasajili wachezaji wazoefu kama hao. Kwa unapata mashaka hapa kwa upande wa Njombe kidogo.
Lakini Ahmed, mimi labda ni kwa natoa wito kwa, nimewasikia Dar City kwa mwenyekiti wao anakuambia kwamba wao wana pointi 3, anaongoza na pointi 13.
Ndio.
Lakini anaongoza na pointi 14, maana yake kawazidi pointi 11.
Ndio.
Mimi nadhani Dar City wasijidanganye. Unajua sometimes tuwaambie ukweli wa watu kwamba kwa ligi hii waitumie kama daraja la kujifunza.
Ndio.
Kwa sababu unampigia hesabu mtu wa kwanza, lakini umpigie hesabu mtu wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Yaani haiwezekani hawa watu wote wakafungwa. Kwa hiyo mimi nadhani kipindi hichi Dar City waangalie zaidi maendeleo ya timu yao, waondoke kule waliko nafasi ya mkiani, angalau wajitahidi kupambana wamalize katika level fulani ambayo kwa sababu unajua wakati mwingine unaweza ukatumia nguvu kubwa sawa ukapanda, lakini ukujiandaa. Unajua wakati mwingine angalau upate ule uzoefu kwamba mpaka unakuja kuingia ligi kuu basi uwe vizuri. Kwa hiyo ukiangalia Dar City ni timu ambayo wameinunua, hawajui hata machungu yale, hawajawenja zile kashikashi za kucheza katika ligi mbalimbali. Kwa hiyo mimi nawashauri nguvu hizi ambazo sasa hivi wanaanza wanatuaminisha kwamba wanaweza kupanda, Wazitumie kuhakikisha wanakuwa na balance nzuri ili waweze kubaki katika ligi daraja la kwanza. Lakini kwa kuniambia wanapanda
Na huyu ambaye amezungumza hapo ambaye ni makamu wa rais wa Dar City Hamidi Zuberi ameeleza kwamba wenyewe hawana njaa.
sasa, yani swala unajua Ahmed sio njaa.
Na City.
Yani unajua ligi wakati mwingine uzoefu unasaidia. Njombe Mji ni timu ambayo kama unakumbuka wakati kabla wakati ipo ligi daraja la kwanza haikuwa inapata nafasi kubwa ya kupanda. Ikaja ikatumia udhaifu wa timu zingine zile ambazo zinaaminiwa zitafanya vizuri ikapanda ligi kuu, lakini mwisho wa siku kilichotokea tulikiona kwamba ilishuka mapema.
Ndio.
Kwa hiyo hata Dar City leo hii wanaanza kupiga hesabu ya kupanda wakati huo wako chini. Mimi nadhani kipindi hichi ambacho wanapiga hesabu ya kupanda ni vyema wapige hesabu kwanza kuhakikisha kule chini unatokaje. Kwa sababu unaposema mtu anaongoza kanizidi pointi 10, bado hatujacheza naye, lakini je, hao wengine ambao wako hapo, kwa sababu unapocheza na huyu unamfunga, lakini bado kuna wengine wanacheza, unaweza ukajikuta unatumia nguvu kubwa kupata kitu ambacho kitakacho kugharimu tena baadaye.
Wanashinda. Tobi, ulikuwa unataka kusema
Ndio hapo nilikuwa nataka nizungumzie hapo kwa upande wa Dar City. Dar City awali ilikuwa inaitwa Pepsi na ndo wakaja wakanunua. Na kitu ambacho tunakiona kwenye kikosi chao cha kwanza kabisa, kutokuwa na maelewano mazuri kuanzia kwenye benchi la ufundi. Kwanza walikuwa na mwalimu ambaye amejiuzuru Likembe Njoole. Lakini kabla Likembe Njoole kulikuwa na mwalimu ambaye alikuwa anaitwa Rich, ndio ambaye alipandisha hiyo timu kutoka ligi daraja ya pili kwenda ligi daraja ya kwanza. Lakini baada ya kuipandisha mwalimu akakatwa, akachukuliwa Likembe. Kwa hiyo ndani ya hao wachezaji ambao walitoka nao ligi daraja la kwanza kuja ligi daraja ya pili wakagawanyika. Kuna wale wachezaji wa Rich ambao aliachwa baada ya timu kupanda, na kuna wale wachezaji wa Likembe Njoole ambao alikuja kuchukua timu wakati iko ligi daraja ya kwanza. Sasa hivi tena wameachana na Likembe Njoole, amechukua mwalimu mwingine. Sasa wasiwasi wangu huenda sasa kukawa na wachezaji wa mwalimu wa Likembe Njoole, wachezaji wa Rich na wachezaji wa mwalimu mwingine. Na mwalimu umesikia katika dirisha dogo amesajili. Kwa hiyo unaweza ukashangaa Dar City hiyo ambao sasa hivi kuna nafasi ya mkiani na mpigia hesabu aliokuwa juu, hata ile nafasi aliyokuwa juu yake asimfikie.
Haya bwana, hayo ndo yanayohusiana na ligi daraja la kwanza FDL. Lakini kabla kuondoka bwana Charles, nasikia Kiluvya tayari imeshauzwa kwa Rufiji, wilaya ya Rufiji. Sijui ni kweli ama taarifa bado hazijawa rasmi sana.
Ni taarifa ambazo hazijawa rasmi, lakini mimi nadhani tufike hatua Ahmed, hata shirikisho litazame namna hizi timu zinavyonunuliwa. Unajua wakati mwingine inapoteza ile ladha ya maana ya kuwepo na ligi daraja la kwanza kupandisha timu, kwa sababu kuna watu unakuta sasa hivi hawajishughulishi kutengeneza timu.
Ndio.
Unajua lengo wakati mwingine la ligi zetu ni kuimarisha mpira au vipaji vya maeneo husika. Sasa leo matajiri wanatoa hela wananunua timu, yani ina maana kutakuwa hakuna kazi tena kubwa sasa hivi. Mtu anaingia ananunua timu basi.
Mbona hata Ulaya tunaona PSG imenunuliwa na Mwarabu, Man City imenunuliwa.
Imenunuliwa na Mwarabu kwa maana ipi? Yani inabadilishwa jina.
Yaani ule muda wa kuanza kuhangaika tena kutengeneza timu watu hawana.
Labda PSG imenunuliwa na matajiri, imehamishwa kutoka Paris kwenda London, au labda kupelekwa iko na hicho ambacho tunakitegemea.
Bado uko pale pale Paris. Kwa hiyo pointi ni kwamba hata kama ikinunuliwa lakini ibaki pale pale na jina lile lile.
Yeah.
Sawa bwana, hayo ni ya maoni ya Charles Abel, unaweza kumuita dokta wa FDL. Na basi kwa mantiki hiyo tunafikia tamati ya dakika 90 siku ya leo ya Desemba 17. Mimi naitwa Ahmed Ally, wachambuzi wangu ni Thobias Sebastian pamoja na Charles Abel. Usiku mwema.